Kuna room tuliingia. Ile room tulipoingia, light ikawashwa. Light ilipowashwa tukaona ndoo ziko mahali pale. Kwa zile ndoo kuna damu. Na tukiangalia kule tunaona mikono za watu, za mwanadamu.
Yes.
Sio mikono za ng'ombe, miguu ya ng'ombe ama za mwanadamu.
Yes.
Tunaona miguu. Penye tulikuwa tumesimama kwa kona pale, tukaona kulikuwa na kichwa ya mtu. Hizo damu na zile mili ambazo mmeona mahali pale, hawa wazee huwa wanakunywa hiyo damu.
Yes. Hawa sasa wamekaa hapa.
Wamekaa hapo.
Ni watu already washakuliwa.
Wanasema wameshakuliwa.
Sasa ni nyinyi fresh.
Sasa nilienda hata kwa barabara nikasema gari ifanye nini, ipate inigonge na nikufe, nitoke dunia hii, nigongwe na gari.
Ulikuwa unataka ukufe? Ugongwe na gari. Kwa
Kuna majira niliingia kwa nyumba hivi, nikiingia hivi, akifungua mlango ninakutana na kisu. Kisu, ameshika kisu. Na wakati alitaka kunidunga kuinama hivi, kisu ikafanya nini? Kisu ikapita juu, ambapo ningekuwa nimesubaa ingefanya nini? Ingenidunga hata kwa uso. Akachukua stofu ya mafuta, mafuta kwa stofu, akanimwagia.
What?
Aliponimwagia akachukua kiberiti ili ahakishe ani covenant ya damu kitambo.
Wa covenant. Waliweka covenant ya damu kitambo. Welcome back again, good people, and thank you for new and returning subscribers. I don't take your support for granted. I salute you all for your support. God bless you sana. And today in our show we have this amazing guest ambaye amewahi kuwa hapa, yes, but kuna part of his story, very sad part of his story hakueleza. Today atakuwa anaeleza. I believe you watched part 1, right? Kama huja watch, make sure you click the link on the comments. Go and watch, maana ni very, very shocking story. Okay? But before that, before I welcome him to share his story, if uko pale nje na umekuwa ukitafuta the best college to go and learn your skill, ama we ni mzazi umekuwa ukishindwa, utapataje the best college for your child? Worry no more. Ludok Skills for Life Technical Training Institute is the best of the best vocational college in Kenya. Why am I saying it's the best of the best? When it comes to school fee, ni affordable. Hapo kwanza wamekuangalia kabisa, na hapo ndio pa muhimu by the way. Wamekuangalia mfuko. Also ni accessible. Wako along Thika Road. Ukiingia na hiyo barabara ya Mombi Road, ukielekea pale kwa GSU. The whole apartment ni shule. The surrounding area hakuna kelele. Kwa hivyo kama unasoma hakuna kelele na pia umelindwa. They offer different skills, different courses like certified nurse assistant, caregiving courses, beauty therapy and cosmetology, plumbing, electrical engineering, computer packages and other diploma courses in ICT. Hii siyo jaba. For more information, call the number on the screen. I promise you, you will never regret going there. So, welcome as we start the show. Hello Apostle.
Hello tu.
Habari ya leo.
Niko salama.
Nisalimie.
Thank you.
Nyinyi huko kwenu mnasema lazima mguze mkono.
Lazima tutingize kidogo. Yes.
Usiposalimiana mkono unaamini kama hujasalimia mtu?
Lazima utingize ndio ujue huyu anakula ugali ama hakuli.
Sasa ni watu wa mchele.
Lakini uko strong, umekubalika.
Nimekubalika.
Asante.
Tunashukuru Mungu.
Amen.
So karibu sana.
Nashukuru.
Nimefurahia kuja kwako maana kuna part ya story yako ambayo ni very sad huku umeelezea, na kwa sababu ya muda hatukupata nafasi, but kwa sababu Mungu leo ametujalia tumepata wakati mwingine na siku nyingine ukaweza kumalizia story yako.
Asante. Yes. Yes. Ukweli. Nashukuru.
Tunaamini our viewers wanaenda kuelimika.
Yes. Nashukuru.
Kama huja watch, make sure unaenda pale una click link yenye kwa comments, enda watch part 1. So karibu sana, jitambulishe kwa watu.
Asante. Majina yangu naitwa Apostle Bramwell Mwangala. Niko pale Kayole nahubiri na kanisa la Gospel Pillars Revival Ministry.
Yeah.
Kifika Kayole pale Kioi, stage nyuma Thawabu Primary School. Hapo ndio tupo.
Yeah.
Nashukuru sana kwa sababu ya media hii ya KAG Mtoto wa Mungu TV.
Yeah. Yes.
Mungu akubariki sana kwa sababu inatuweka katika viwango vingine. God bless you sir.
Amen. Amen.
Mimi nimekuja tena, nilikuwa hapa mara ya kwanza na nikazungumzia habari za kule nyumbani kwetu, misingi ya kiuchawi, vile tuliteseka sana na vile watu walikuwa wanakufa sana katika hiyo maeneo.
Yes.
Wasichana wanakosa kuoleka, watu wanakosa kujenga, maisha inakuwa ya taabu na shida, watoto wanakosa kusoma.
Yeah.
Kumbe kulikuwa na misingi ya kiuchawi. Watu walikuwa wameingia katika misingi ya kufuga manyoka, watu wamefuga mizekobe, watu wamefuga, unapata ya kwamba ni paka, kumbe sio paka ya kawaida.
Yes. Yes.
Unapata tu maumbwa, kumbe sio umbwa ya kawaida.
What?
Hizo zote na zilikuwa ni misingi za kiuchawi, na wakawa wamefunga maisha ya watu katika yale maeneo. Nakumbuka nikiwa hapa nilieleza vizuri sana, na watu walipitia wakati mgumu.
Yes.
Tulikuwa tunaona nyoka zikitembea. Unapata kijinyoka kikubwa sana kinatembea, na unapata kwamba ile nyoka
Yes.
imeitwa jina, imewekwa jina lake Misekobe, zikiwa mahali pale.
Yes.
Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu alitusaidia.
Yes.
Kwa hiyo yote, kama watu walikufa katika hiyo area, Mungu akanipa neema. Mimi sikuweza kufa, bado ninaishi KG mtoto wa Mungu.
Yes. Ukisema ilikuwa imefungwa kijiji nzima, unamaanisha nini?
Kijiji kufungwa, unapata ya kwamba hautapata mtu amejenga hata nyumba permanent pale, nyumba tu rwa nyasi.
Yes. Oh.
Nyumba, alafu unapata ya kwamba watoto kusoma inakuwa ni vigumu.
Yes.
Ukiona mtoto amesoma amemaliza kidato cha 4 ama ameenda secondary, ni yule mtu ambaye labda ametoka katika hayo maeneo akaenda another place kusomea kule. Pale kusoma ilikuwa ni shida. Na unapata wasichana kuoleka ni ngumu.
Yes.
Anaweza oleka ndio, lakini unapata miezi miwili mitatu amerudi ako kwa boma. Ilikuwa ni area ambayo ilikuwa na ukafu kabisa, maana kwa sababu ya misingi ya kiuchawi.
Yes.
Misingi ya kiuchawi, watu walikuwa wameingia katika uchawi deep, kuroga watu. Unapata ya kwamba maisha inakuwa ni magumu kwa watu, watu wanaishi maisha ya kustruggle.
Yes.
Hata ukienda kwa ka market kenye kako pale, market kenye kako pale, unapata ya kwamba ni kashida na taabu. Market zingine zina grow, lakini hiyo iliyojengwa miaka za 19, duka lilijengwa mwaka wa 1950, 1995, 1996, unapata ya kwamba hiyo hiyo tu ndio iko hapo mpaka hata ime crack, imezeeka.
Oh, oh. Eh. Ndio hiyo iko.
Hiyo tu ndio ziko pale, na unaona kale ka market ni kashida, ni ka kustruggle, vitu haviendelei.
Yes.
Ni kumaanisha hiyo maeneo kuna misingi ya kiuchawi ambayo inatawala sana.
Yes. Yeah.
Sasa kule kwetu tulikuwa katika hiyo hali, na unapata ya kwamba kila majira ni matanga. Kila majira ni matanga. Alafu kulikuwa na roho ambayo unapata ya kwamba kila mtu mwenye unakutana naye alikuwa na ugonjwa wa miguu. Mtu amefura miguu mpaka anaenda anafanyiwa operation. Sio ugonjwa, hiyo ni misingi ya uchawi. Yaani watu wanarogana wao kwa wao. So unapata ya kwamba no progress,
Oh, yeah. Yes.
hakuna kugrow, maisha inakuwa tu ni stagnation pale.
Yes. Imesimama tu mahali moja.
Imesimama tu mahali pamoja.
Yes, yes.
Yes. So tunashukuru Mungu alinipa neema. Na yes, Mungu alinisaidia.
Lakini wewe ndio survive, survive aje?
Ni neema tu. Naweza sema ni neema. Ni neema. Ni neema.
Kwa sababu according venye unasema, unaongea ni kama unatishia sana. So tunashangaa wewe ulisurvive aje kama kulikuwa hivyo kubaya.
Ni Mungu tu alinishikilia.
Eh.
Unajua Mungu ni mwaminifu KG.
Yes.
Kwa sababu Mungu anaweza ona kwamba this man is a destiny helper kwa watu wanaokuja kule mbele.
Eh.
Is my servant. Anakuweka kama Gideoni. Anakuprotect. Unaweza kosa kujua, lakini Mungu anakuprotect akijua kwamba nikiprotect this person, miaka zijazo atakuwa mtumishi wangu, atakuwa my servant.
Yes.
Unaona? Alafu na unapata ya kwamba Mungu alikuja akaachilia pia neema ya kuelewa, kwanza kuelewa maombi.
Oh.
Kwanza kuelewa maombi. Unaona? But hata kama ni kuelewa maombi ama hata kama ni kusurvive kufika majira haya niliyapitia mazito.
So kijiji inaweza fungwa. Kijiji inaweza fungwa.
Kijiji inaweza fungwa.
Eh.
Kijiji inafungwa, hakuna kuendelea, hakuna progress.
Eh.
Ni magonjwa tu inatawala pale. Wasichana wakioleka, ukioleka haukai kwenye ndoa, unarudi pale. Unapata kuoleka hata ni vigumu. Mnapanda vyakula lakini havigrow, havitoi mazao.
Kumaanisha kwamba kuna misingi ya kiuchawi inayotawala mahali pale.
Anaroga paka chakula.
Chakula kwa shamba, wanaroga paka shamba. Wanaroga shamba, chakula inakosekana. Kunakosekana hata mifugo. Kuna area zenye unaweza enda, acha nikwambie ndugu KG, KG mtoto wa Mungu. Kuna area unaweza enda upata watu wamefuga mang'ombe ziko. Unapata watu wanalima wanavuna. Unapata hiyo area kuna mbuzi, kuna kondoo.
Kuku.
Unapata huku unapata watu wamejenga manyumba nzuri za permanent.
Yeah. Yes.
Yaani unaona progress iko katika yale maeneo.
Yeah.
Lakini kuna area unaweza enda hata upate kanyumba permanent ni shida. Walifunga watu kujenga. Ukiona mtu amegrow kwa hiyo area, labda ni mtu ambaye ametoka mbali amekuja kununua hiyo maeneo. Na hata akinunua jenge nyumba nzuri, kwa muda mfupi huwa wanampiga na hizo maroho za uchawi. Kile kinyumba kinaonekana tu pale, lakini maisha yake ya kuishi mahali pale iko chini.
What?
Unapata alikuja akiwa tajiri, alikuja akiwa na kila kitu, alikuja akiwa na mali.
Yes.
Mimi nakumbuka kuna boma moja kule nyumbani kwetu.
Yes.
Boma ilikuja ikajenga, malori zilikuwa zinaingia zinabeba mchanga, mpaka tukanickname hiyo boma Nairobi ndogo. Tukaita Nairobi ndogo.
Yes.
Manake walijenga nyumba ya permanent, magari zikawa zinaingia. Baada ya muda mfupi ile boma ikaanza kusoroteka, magari yenye walikuwa nayo ikaanza kubaki pale kama mikebe. Mpaka nyazi na kijana mwenye alikuwa na kazi kubwa kwa hiyo boma akafutwa kazi, akarudi akaanza kukaa pale. Sasa ni kulewanga tu, huwa analewa, anakunywa pombe na kulewa, na mpaka ikafika majira unapata amelala kwenye mitaro. Boma ikasoroteka, ikarudi katika level ya watu wa hiyo kijiji.
Yes.
Unanielewa?
Yes.
Ikarudi katika level ya watu wa hiyo kijiji. So kijiji ambacho kiko na uchawi mingi huwa wanafunga hicho kijiji, kinakosa progress.
Okay.
Maandiko inasema, nikuingize kwa maandiko kidogo, kuna wazee waliotangulia katika mji, wakasimama kwenye malango ya mji, wakasema hakuna kuinuka, hakuna kufanikiwa watakao kuja.
Yes. Yes.
Sasa unapata ya kwamba ni wao tu wanataka wawe ni wao. Sasa wamefunga watu wengine.
Yeah.
Unaona, unaweza kuja tu umesoma vizuri, hata umalize form 4, hata umalize university.
Yes.
Wanakufunga, unarudi kwa hiyo boma, unaanza kuishi katika maisha ya ulevi. Unaanza tu kuishi maisha ya ulevi tu, kuhangaika. Unapata somebody is a material, university material, but unapata ya kwamba analimia watu.
Yes. Kai.
Unapata ya kwamba yeye kazi yake kama mtu amekufa mahali, au ndio anaenda kukaa kuchimba makaburi na kukata kuni.
Kukata kona. Eh. Wa.
You see? So kijiji kufungwa huwa kinafungwa, na hicho kijiji chetu kilikuwa kimefungwa. Hakuna kuprogress, hakuna kuinuka. Kuna mzee mmoja ndiye alikuwa amesoma katika hiyo area, wakaroge akawa kipofu, ikabidi akaenge tu pale akiishi maisha. Wachawi ni wabaya sana. Mimi niliona katika area ya kwetu, ni neema mimi ilinishikilia. Tumetulizika watu katika hiyo area. Hata mimi mwenyewe nilizika mama yangu. Nilizika mama yangu kwa kaburi. Waliroga akakonda, akakonda, wakasema amekufa ukimwi.
Eish.
Kumbe ni mambo ya uchawi. So uchawi inakosa progress kabisa. So kwa ile part 1 niliongelelea hayo mambo yote yako mahali pale, na nimetaka tu kukufahamisha kwamba uchawi upo na tulipitia hayo matatizo mazito sana.
Yeah. Yeah. Yes.
So nashukuru Mungu kwa sababu ni neema ya Mungu imenisaidia nikafika mahali nimefika.
Yes.
Na watu wengi hujiuliza uli overcome namna gani hiyo boma, na hata kuna watu ambao katika hiyo area wengi wao saizi hata ni washirika wa kule nyumbani, kwa sababu ninawaombea, manake waliona kama nili overcome the situation ya hiyo area.
Si ndio hiyo? Yes.
Wakaona ya kwamba this man kama Mungu alimchagua, Mungu alimchagua.
Yeah.
Sasa unapata ya kwamba wengi wao ninaomba nao kwa simu, wengi wao hata wako kule nyumbani, lakini wanatuma sadaka zao kwa sababu wanaona this man kama ali overcome uchawi wa hii maeneo, ali overcome uganga wa hii maeneo, ali overcome hizi manyoka na hizi mizekobe, na aka overcome na Mungu akampa neema, huyu anaweza tusaidia.
Okay. Yes. Yes.
So KG, uchawi ipo.
Yes.
Wacha tutoke hapo kwa sababu ninataka kuongelelea leo about marriage.
Yes.
Na kabla sijaongelelea about marriage, kufika mahali nimefika ni neema ya Mungu imenisaidia, ni neema imenibeba.
Yes. Yes.
Ni neema imenibeba kwa sababu kufika hapa, nakumbuka hata kuna wakati niliponea Niliponea kuondoka dunia hii.
Yeah.
Kuondoka dunia hii nikiwa pale, sitataja, kuna mahali ambapo tulikuwa tumeenda, tulikuwa tunafanya kazi ya uinjilisti tukihubiri kwa soko fulani.
Yeah. Yes.
So tukihubiri kwa soko fulani, ikafika majira yule mwinjilisti ambaye tulikuwa na yeye akaniambia kwamba anataka ajenge kanisa mahali pale. So wakati aliposema kwamba anataka ajenge kanisa mahali pale, na akasema kwamba kwa sababu tumehubiria hao wamama wa soko, hao wafanya biashara wa mahali pale, tukapeana cards, tukashare na watu, tukawaambia kwamba tunataka mtusaidie kulijenga kanisa. So tulipopeana cards, ikafika majira siku ya fundraising ikafika. Na kulikuwa na mzee mmoja alikuwa na bucha kubwa. Alikuwa na bucha kubwa pale.
Yes.
Na ile bucha alikuwa ameandika karibu vijana watano alikuwa anafanya pale. So tukipanga hiyo fundraising pia
Yes.
tulimwendea na tukamwambia kuja tusaidie angalau tupate mabati, tupate mahali tukapate kujenga. Akakubali, akasema kwamba nitakuja. Siku ya fundraising watu walikuja, wamama walikuja, walichanga, lakini huyo mzee wa bucha hakukuja.
Yes.
Alipokosa kukuja, mimi na mwinjilisti ikafika siku ya Monday, tukishamaliza fundraising Sunday, tukasema ya kwamba tunataka at least tukumbushe wale ambao tulikuwa tumewaalika na wakakosa kukuja ili watutumie mchango wao. Tulipopigia watu tukafika kwa huyu mzee aliyekuwa na bucha, tukampigia mzee huyu akatuambia kwamba kumbe jana fundraising ilikuwa, poleni sana, nataka mkuje kwangu, nendeni pale kwa bucha, mwambie wale vijana ambao wanafanya pale kwa bucha wafunge hiyo bucha, wafunge hiyo bucha, wawalete wapi?
Yes.
Kwa nyumba. Wakati aliposema hivyo, mimi nikaangalia mwinjilisti, nikashangaa mwinjilisti kama huyu mzako na support yake, sangetuma tu kwa simu ama aambie kijana pale mmoja, kwa sababu wameuzauza, wachukua hata shilingi 1000 hapo ama 200 ama 500 ama 2000 atupatie.
Yes. Mm. Yes.
But mwinjilisti akatuambia kwamba mtu tajiri kama huyu ametuita sisi tufanye nini? Twende tuheshimu. Kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Unaona, sisi tukaondoka.
Yes.
Tukaondoka tukaenda, vijana wakatushika mkono, tukaenda mpaka tukafika kwa boma. Tulipofika kwa boma tulipata geti ya kwanza na iko na ukuta. Geti ya kwanza vijana wakafungua, tukaingia. Tulipoingia tukapata ukuta ingine, kuna geti ya pili hapo. Wakafungua tukaingia. Tulipoingia sasa tukapata ukuta ya nyumba, mlango ikafunguliwa tukaingia. Tulipoingia tukapata kwamba vijana wakaingia au wakaenda. Tukapata wazee wameketi mahali pale. Wale wazee walikuwa wameketi, walikuwa wazee watatu, na huyu mzee alikuwa ametuita ni wazee wanne. So tulipoingia wakatuambia keteni chini. Tukaketi na tukaambia mzee vile ulikuwa umesema tumekuja. Yule mzee kabla tujaanza kuongea wakaangaliana pale wakaongea kidogo. Mzee akatuita. Alisema kujeni kwanza, please niwatembeze huku. Tukaenda, tulipoingia kuna room tuliingia. Ile room tulipoingia light ikawashwa. Light ilipowashwa tukaona ndoo ziko mahali pale. Kwa zile ndoo kuna damu.
Yes.
Na sisi tukashangaa hizi damu, na tukiangalia kule tunaona mikono za watu, za mwanadamu, sio mikono za ng'ombe, miguu ya ng'ombe ama za mwanadamu.
Yes. Yes. Mm.
Tunaona miguu. Penye tulikuwa tumesimama kwa kona pale, tukaona kulikuwa na kichwa ya mtu.
Mm.
Mimi nikaangaliana na mwinjilisti. Kaambia mwinjilisti, hii yule mzee aliyetupeleka pale, yeye akafunga mlango akarudi. Kitu kama dakika 2, 3, 4, 5 tukaona tena mlango ikafanya nini, ikafunguliwa. Mlango ilipofunguliwa, akatuita kujeni. Tumeona pale damu, mandoo ziko na damu zingine kama damu ingine imeshatumiwa.
Yes.
Sasa mnaona tu ziko empty. Kulikuwa na ndoo karibu 2 hapo kulikuwa na damu.
Yes.
So sisi tukaenda, tulipoenda, najua sasa tunaenda tukiwa na mshangao. What is happening?
Yes.
Tukaenda tukaketi. Tulipoketi chini, mzee akasema, kulikuwa na mzee mmoja pale pia alikuwa amejifunga kitambaa ya red kwa kichwa. Mzee amejifunga kitambaa ya red.
Yes.
Na huyu akasema ya kwamba mumeona ile damu ambayo imekuwa kwa zile ndoo, hizo damu na zile mili ambazo mmeona mahali pale, hawa wazee huwa wanakunywa hiyo damu.
Yes. Hawa sasa wamekaa hapa.
Wamekaa hapo.
Eh.
Wanasema hawa wazee wamekaa hapa huwa wanakunywa hiyo damu.
Ish.
Sasa nataka msikie leo, mwinjilisti, damu yako itakuwa leo, hao wazee watakunywa damu yako leo.
Eh.
Na wewe aposto ambaye unajiita aposto, damu yako hao wazee watakunywa kesho.
Eh.
KG, mtoto wa Mungu, tuliangaliana hivi na mwinjilisti, tunaona kana kwamba macho yetu haiangaliani.
We.
Na mwinjilisti alikuwa ni mtu wa maombi.
Mm.
Wacha hata hii sauti yangu, yeye alikuwa na sauti kubwa kuniliko.
Mm.
Ni kidogo nimwambie bwana, huwa unapiga maombi tukiwa kule nje, unatishia watu kule vile watu wanapona miujiza na si neema, upige hapa, manake sasa tuko katika hali ya hatari.
Piga. Mm. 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 Tunahitaji saa hii.
Sasa tunahitaji sasa ndio tuko hali hatari na tumepita milango mitatu tumeingia hapo.
Eh. Eh.
So wazee wamekaa wako very serious, wamebadilika sura kidogo, hata dakika mbili haikupita.
Yes.
Dakika mbili haikupita.
Yes.
Wale vijana waliotutoa pale kwa bucha wakatuleta, tukaona wametokelezea.
Hao ndio wa kuchinja watu sasa.
Hao sasa ndio wakuchinja, wametokelezea vijana watatu.
Hai. Yes.
We, hapa tukajua sasa leo kijana ya Mwangala kutoka Busia leo sasa
Damu ndio hiyo inamwagika sasa. Timwangala.
inabidi hii neema tu ishuke. So yes, damu ya watu.
Hii damu mliona kwa room ilikuwa damu ya watu. Ulijuaje ni ya watu?
Kujua wakati tuliporudi sitting room, na hata kabla tujarudi sitting room, pale kwa ile room unaona kuna mikono za watu mahali pale, umeona kuna miguu ya watu pale,
Eh. Eh. Okay. Kichu.
penye tumesimama kuna kichwa ya mtu.
We.
Hiyo lazima
Au ni watu already washakuliwa.
wameshakuliwa.
Sasa ni nyinyi fresh.
Sasa tumerudi sitting room, huyu mzee anatudhibitishia sasa, anatuambia ile damu mumeona kule kwa room, hawa wazee huwa wanakunywa hiyo damu.
Eh. Eh. Yes.
Na anakuja kutudhibitishia kwamba ndio nikwambia kwamba nilijua ni damu ya mwanadamu. Anasema wewe mwinjilisti, damu yako wazee hawa watakunywa leo.
Leo.
Na wewe aposto mwenye unajiita aposto, damu yako hawa wazee watakunywa kesho.
Mm. Kesho. Eh.
Sasa ni kumaanisha kwamba ile yenye tumeona kule kwa room ni damu ya watu.
Ni ya watu. Na what about butchery? Si hizo nyama pia labda ni za watu.
Sasa hapo ndio tulianza kujiuliza. Najua sasa hata akili yetu haikuwa sasa kwa bucha.
Eh.
Ni akili yetu sasa vile hao vijana wamekuja, excuse me, hao wazee wameketi mahali pale na tumeshahakikishiwa, tumeingia kwa room tumeona.
Eh. Mm. Eh. Eh. Yes.
Sasa akili yetu na tumeona kupita kule kwa geti kufika hapa ni geti ngapi?
Tatu.
Tatu. Sasa sisi tukaona ya kwamba siku ya leo tumefika mwisho.
Ni hivyo.
Nilikuwa nimekaa karibu na mwinjilisti, nikaona mwinjilisti mwili na overbeat, anatetemeka.
Mm.
Sasa anaona hapa sasa kuko serious.
Eh.
You see? Sasa KG nikimalizia hii ili niingie katika story ya leo. Kilichotusaidia, nilipokuwa nimeketi sasa ninafikiria mateso ambayo nimeteseka nikiwa kule nyumbani, kwa mikono za wachawi, kwa mikono za mama yangu wa kambo.
Mm. Mm. Mm.
Jua mimi nilikaa kwa mikono ya mama wa kambo, pia alikuwa mchawi tena sana katika hiyo boma.
Pia alikuwa mchawi. Mm.
So nimepita katika hicho kipindi kigumu sana. Kusoma imekuwa ni ngumu.
Yes.
Tumeruka madawa kule nyumbani.
Mm.
Watu wamekufa kule nyumbani.
Mm.
Mimi neema imeshuka, ni mimi peke yangu nimepona. Nimepona hiyo vitu zote. Nikuje nikufie hapa. Nikuje damu yangu ikunywe hapa. So ninafikiria, but sasa ni kutetemeka tu.
Mm.
Sasa nikiwa nimeketi niliona kitu kikini waves fulani zikiniangukia, nikapata nguvu fulani. Na nikakaa tu vizuri, nikasonga kwa kiti, nikaambia wazee na huyu mzee mwenye alikuwa ameketi hapa, nikasema mzee, kabla mjakunywa damu ya mwinjilisti leo na mkunywe damu yangu kesho. Unajua sasa hiyo ni nguvu tu zimeshuka, kwa sababu mtu huwezi ongea hivyo. Sasa ni nguvu tu zimenishukia, nikaanza kuongea. Nikaambia mwinjilisti, nikaambia hao wazee, kabla mjakunywa damu ya mwinjilisti leo na mjakunywa damu yangu kesho, nataka niwaambie kitu moja, ya kwamba kila mahali penye Yesu alienda alitenda mema.
Yes. Mm.
Yesu alipoenda Galilaya alitenda mema.
Yes.
Yesu alipoenda Yerusalemu alitenda mema. Yesu alipoenda Judea alitenda mema.
So nikiongea hivyo nikasema kwamba hata leo mkikunywa damu ya mwinjilisti Yesu atatenda mema.
Yes.
Hata mkikunywa damu ya aposto Yesu atatenda mema. Mzee nikaona wameanza kuangaliana.
Eh.
Wameanza kuangaliana, nikaona like kuna ka waves ka uoga kameanza kuwaingia, na wakati nimetaja Yesu pale kama kuna kawingu fulani kameshuka, hao wazee hawakuniambia ni nyamaze.
Eh. Eh. Yes. Eh.
Unaona?
Eh.
Hao wazee hawakuniambia ni nyamaze.
Eh.
So mimi nikashtukia, neno likanikujia tu, nikaambia mzee, hata ukifungua hii mlango Yesu atakutenda mema.
Eh. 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 Eh.
KAG mtoto wa Mungu, niliona mzee anasimama polepole, najua ni kimnono, alikuwa mnono, anasimama polepole, anatembea akienda pale kwa mlango, na ni serious, nikaona akafungua.
Eh. Eh. Yes.
Alipofungua, mimi pia nilikuwa nimeketi, nikasimama, nikasonga pale kwa mlango nikiongea.
Yes.
Najua saizi ninaongea ni kwa ndimi.
Eh.
Nilipofika pale nikaambia mzee, ukifungua hata ile geti ingine Yesu atafanya nini?
Yeah.
Atakutenda mema.
Yes.
Nikaona mzee anatoka serious. Mzee amesimama, amefungua mlango ya kwanza, amefungua ya pili.
Yes.
So mimi nikipita kwa hiyo mlango ya kwanza, nikiangalia nyuma, naona kumbe mwinjilisti pia amekamata rada, pia amenifuata.
Eh. Eh.
Anaona kama hapa sasa ni Yesu Kristo mwana wa Mungu mwenyewe amekuja, hata hapa hajatumana malaika.
Eh. Eh. Eh.
So tulipofika kwa hiyo gate, kufika kwa gate ya pili, nikaambia mzee, hata ukifungua hii gate mzee, Yesu atakutenda mema.
Mm. Mm.
Nikaona mzee na unono wake na ile kiwango chenye alikuwa anafungua ile gate.
Mm. Na wengine wazee wengine wako wapi?
Wale watu wametulia pale, kama kulikuwa na spaki ya kiroho ilikuja ikawakamata.
Okay. Yes.
Unaona?
Mm.
So sisi tulipojipata tuko nje ya gate, nikiangalia nyuma najua yule mwinjilisti alikuwa anavaa koti kubwa, koti kubwa oversize.
Mm. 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 Mm.
Siku hizi Mungu ametusaidia, at least neema imeshuka. Kitambo tulikuwa tunavaa ma oversize.
Eh.
So amevaa oversize, nikiangalia nyuma na nikaona tumetoka tuko nje ya gate.
Yes, yes.
KG mtoto wa Mungu, nilikumbuka mbio zenye nilikuwa ninakimbia nikiwa kule primary.
Mm. Eh.
Nilikimbia mbio, nikiangalia nyuma ninaona mwinjilisti na ile koti ya oversize amenifuata mbio.
Eh.
So nikakuja kujua ya kwamba kumbe neema ya Mungu iko in my side.
Yes. Eh.
Yaani Mungu amenitetea kule katika misingi ya uchawi.
Mhm.
Nimekuja hapa Nairobi, nimejipata katika hicho kipindi kigumu tena.
Yes.
Mungu ameniokoa. Unaona?
So Mungu yupo.
Mungu yupo.
Okay.
Mungu yupo.
Yes.
Na wakati ninaamini ya kwamba Mungu yupo, wakati nimekuwa prison, mimi nimekuja nikawa prison kwa mwaka na miezi, nikiwa pale prison industrial area, ni kwa sababu ya simu.
Yes. Mm. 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 Mm.
Kuna mtu aliniuzia simu.
Mm.
Aliponiuzia simu, kumbe alinipatia simu ya serikali.
Mm.
Hii ya serikali.
Mm.
So baadaye ikaanza kufatwa.
Mm.
Ilipofatwa nikashikwa nayo. Niliposhikwa nikapelekwa police station.
Mhm.
Nikalala police station siku mbili. Nikapelekwa pale kotini.
Mm.
Nilipopelekwa kotini nikapigwa bondi ya 100,000.
Mm.
So kwa sababu bondi ya 100,000 sina, kukula kwa nyumba ni shida.
Yes. Mm.
Sasa
Ndio 100K utapata.
itapata wapi?
Yes.
Na sina mtu wa kunisaidia.
Yes.
Sina rafiki ambaye anaweza nipatia hiyo.
Mm. Mm.
Kule kwetu ni neema tu imeniinua mimi, nimefika huku.
Mm.
Sasa sina somebody ambaye atanipatia hiyo 100,000.
Yes.
Ilibidi nipelekwe prison industrial area.
Ukakaa huko for how long?
Nilikaa huko mwaka na miezi 6 nikiwa kule prison.
Wa. Kwa sababu ya simu.
Simu hizi, simu ambazo unaona mtu anakuja huko anakuuzia second hand hizi, zingine zinakuanga zimeibiwa, imeduru mtu, zingine zinakuanga mtazamaji, zingine wamepiga mtu ngeta mahali, ingine wameumiza mtu, mwingine hata wameua mtu.
Eh. Yes. Yeah.
Unaona mtu anaipata anakuja anakuuzia.
Yeah. Yeah.
Sasa wewe ndio utakuwa kwa mashaka kwa sababu wewe ndio umepatikana kwa na hiyo simu.
Yeah. Mm. So watu wanunue vitu mpya kwa duka.
So watu wanunue vitu mpya, waende kwa duka nunua kitu mpya, kuwe na risiti, unaona? Kwa sababu mimi nilinunua hiyo, na wakati ma DCI waliponishika, waliponikamata, nikawaambia mimi pia niliuziwa, na wakaniambia hatuna hata shida ya kuuziwa, tupeleke kwa huyo mtu aliyefanya nini, aliyekuuzia.
Mm. Yes.
Sasa najua mtu aliyekuuzia tuna umepatana na mtu kwa barabara na amekuuzia, ama umepatana na mtu tu labda huwa unamuona na wewe ukaona ni ya bei rahisi Na ukaichukua, mtu amepotea ameenda umuoni.
Kwa barabara.
Sasa Mungu ameniokoa nikiwa pale prison industrial area, nimekaa huko 1 year 6 month.
So Mungu amekuokoa kwa vitu mingi. Mm.
Ni neema tu ilishuka tu, kuna mtu alishukiwa tu na neema tu kuna wakati sasa after hiyo 6 month nilienda kotini.
Yes. Yes.
Nilipokuwa pale kotini, ndio wakati nilikuwa nasomewa mashtaka nikiendelea kukataa, tukiendelea na kesi, kuna hawa watu wa media NTV.
Mm. Yes.
NTV wakapiga, walipopiga kumbe ikawa katika media.
Mm.
Ilipokuwa kwenye media kuna ndugu moja aliiona.
Mm.
Alipoiona nilikuwa ninamhubiria kwa matatu, kwa magari.
Mm.
Mimi nimekuwa mhubiri wa magari kwa muda.
Okay. Mm.
Nimepitia hizo changamoto.
Mm.
So aliponiona alipokuwa nikimhubiria kwa matatu, kumbe Mungu alikuja akamuinua, ni mkubwa pale Supreme Court.
Okay.
Sasa yeye akiwa kwa nyumba yake akaona hiyo picha kwa media.
Mm.
Alipoiona kwa media akasema, "Pastor alikuwa ananihubiria kwa matatu.
Yes.
Kwani kumekuaje?"
Mm.
So ndiye akaanza kushughulika, akakuja mpaka kule kotini, kule prison.
Mm.
Alipokuja kule prison akanipata, akanihoji, akaniuliza, nikamweleza ukweli na akaniambia kwamba wacha twende tutafute ile simu, tujue kwamba kama iliduru mtu ama haikuduru mtu ama haikuumiza mtu ama haikuua mtu.
Mm. Mm. Yes. Mm. Mm.
So kama haikuua mtu, kesho masaa kama hayo utafanya nini? Utatoka. Na kama iliua mtu, hiyo pastor sijui vile nitakavyokusaidia.
Mm. Mm.
So alipoenda the following day akarudi.
Mm. Yeah.
Kumbe ameenda ameshughulika kila kitu. Sasa mimi nikiwa kule kwa prison, kule nilikuwa nakaa block moja ilikuwa inaitwa block J.
Mm. Mm.
Kule ndio nilikuwa ninakaa.
Mm.
Huko mahali penye hakuna hatari hatari huko. Najua kule prison pia kuna mahali za hatari hatari.
Okay.
Huwezi kaa mahali pa kuteswa. Kuna mahali pa wanaume ukicheza cheza unapigwa huko nyuma.
Mm. Yeah.
Kuna hizo sehemu kule prison.
Okay.
Sasa mimi Mungu alinisaidia nikaenda sehemu ambayo haina hizo tabia.
Oh.
Kuna kuharasiwa tu, kuna maisha magumu lakini hakuna hizo vitu fani fani, unaona?
Mm.
So Mungu akanisaidia, that man akaingilia kati, nikatoka prison.
Wow. Okay.
So Mungu akanisaidia. Kwa hivyo leo
Okay. Mm.
nataka nikapate kuambia watu ya kwamba if Mungu amekupa pesa, nenda ukanunue simu mpya.
Yes.
Achana na hizi simu za second hand, wachana na hizi simu za mtu ana simu tu, kila kitu.
Mm. Hata sio simu tu, kila kitu tu. Mm.
Chana tu kila kitu tu itakuletea shida.
Mm. Yeah.
Mimi ilifanya nikateseka pale prison industrial area, nikapitia wakati mgumu.
Mm.
Lakini kwa sababu Mungu amenipenda, ameniokoa kutoka katika ile misingi ya uchawi.
Mm.
Kuna watu wamekufa, kuna watu wamekosa masomo, kuna watu wamekosa maisha mazuri, watu wameteseka, magonjwa wamepigwa na magonjwa.
Mm. Mm.
Mungu ameniokoa pale. Nimekuja nimepatana na haya mawimbi tena. Tumeingia mahali tunaona mikono za watu, tunaona vichwa za watu, damu, na already tuko katika mahali pale na tunaambiwa kwamba damu yetu ndio inaenda kukunywa. Mungu akaniokoa mahali pale. Nimeingia pale prison, nimekaa kipindi cha mwaka mmoja na miezi 6.
Yes.
Mungu akanisaidia nikavumilia nikatoka.
Yes.
Kwa hivyo Mungu yuko.
Mm.
Leo hii nataka nikapate kuzungumzia ndoa.
Mm.
KG, kufika mahali nimefika, pia nimepitia kipindi kigumu sana katika hali ya marriage.
Yeah. Okay.
Na unapotembea kule nje, wanaume wanapitia wakati mgumu na waongei.
Mm.
Wanaume wamekonda kule nje na waongei. Na hata sio waume tu, hata wake. Ladies, unapata kwamba mtu alitoka kwao akiwa amenona, amefika kwa hii marriage baada ya mwaka mmoja amekonda, ameisha, amepigwa na mapressure, ma stress.
Mm. Mm.
Wengine hawaongei, ni kuvumilia tu.
Yes.
Mwingine atakwambia ni kwa sababu tu ya watoto, wacha nifanye nini, nivumilie.
Mm. Yes.
Mwingine anakuambia kwamba kwa sababu amefikisha miaka imeenda, wacha avumilie. Lakini ukiingia to the real sense, huyu mtu anapitia wakati mgumu sana.
Mm. Yes.
Mimi nilipitia majira magumu wakati nilipooa mke wangu wa kwanza.
Mm. Wow.
Nilipooa mke wangu wa kwanza, tukaishi naye, tuliishi karibu miaka 5. Tulipoishi miaka 5, Ilikuwa ndoa ya mawimbi, ilikuwa ndoa ya changamoto. So ikafika wakati this lady alikuwa ametoka in a prominent family.
Mm.
Nisitumie neno prominent, alikuwa ametoka katika boma tajiri.
Yes.
Hey, alikuwa ametoka katika boma tajiri. Amekuja amepata amani ambaye ndio mkule kwa nyumba, anaenda kuhubiri kwa ma street kule Muthurwa, kule Gikomba, labda apewe sadaka ya nyanya huko na sukuma na cabbage, ndio mkuje mkule.
Mm. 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 Mm.
Mpaka siku moja akaniuliza kwa nyumba, tutateseka mpaka lini? Hii ndio maisha nimewacha kwetu, kuna kila kitu, manyumba, magari.
Kwani ukimuoa hakujua uko hivyo?
Baba, mapenzi, mapenzi, mapenzi.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo kama unaweza ona mtu tajiri, ana mwanaume tajiri, mwanaume tajiri anawacha mwanaume tajiri mwenye ako kwa nyumba, anaenda kulala na watchman kwa geti.
Eh. Mm.
Mapenzi. Kwani huyu watchman, huyu mama juange watchman huyu ni masikini, hana chochote na amekuja kuwafanyia.
Eh. Mm.
Mimi nimeshaipata msichana kule Thika, nikienda kumtongoza nimevaa suti.
Mm.
So unajua sasa ni mwinjilisti tu, lakini sasa neema ya kuvaa pia iko tu.
Eh. Eh.
Hauna pesa lakini umevaa suti.
Eh. Kwa vile umevaa hivi sasa.
Yes.
Mm.
Dada nilimapproach, dada akakataa. Dada akakataa. Kesho yake nikitembea kwa njia nakutana with that lady na mwanaume anapiga bangi.
Ah.
Eh? Mlevi. So mapenzi.
Mm.
Mapenzi yapo tofauti sana.
Eh.
Sasa this lady,
Mm.
This lady wakati tulipokutana, tulikutana tu kwa njia na nikajijaza tu kama mwanaume.
Mm. Mm. Eh.
Hey, nikajijaza tu kama mwanaume, at least salamu.
Eh.
Hey, salamu tu.
Mm.
Baadaye nikamuomba namba.
Yeah.
Hey, nilipomuomba namba yeye akakubali, akanipatia namba. So this lady kumbe alikuwa anaishi kwa dada yake pale Air Force Huruma.
Mm.
So baadaye tukaanza kucommunicate.
Yes.
Najua umeuliza hakujua wewe.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa katika hiyo hali alafu tuelewe kwamba wanaume ama ladies hawatakangi yule mwanaume anayewaambia ukweli.
Mm. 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 Yeah.
Hataki yule mwanaume mwenye anamwambia kwamba mimi naendeshanga mkokoteni, nataka unikubali.
Mm.
Mwanaume jipige vizuri, hata kama unaendesha mkokoteni, mwambie mimi ndio niko na makayad hii Thika Road mzima, mimi ndio na control matrela zenye zinapeleka mafuta Kongo na Sudan.
Eh.
Wanataka hivyo.
Tumia tu ujanja.
Unatumia hiyo akili ujanja.
Mm.
Unaona? Ladies wengi ndio that is why wanaumia katika ndoa. Yeye ali expect huyu mwanaume alipomwambia kwamba yeye ndio CEO wa Unilever Company.
CEO. Mm.
Sasa huyu dada akajua kama ni CEO kuna kukula mzuri pale, kuna kuishi mzuri.
Eh. Yeah.
Unaona?
Maisha iko sawa.
Iko sawa.
Mm.
Anamkubali haraka.
Hakuna stress, hakuna shida.
Hakuna shida.
Mm.
Sasa wakati anaanza kuishi na yeye, ndiye anakuja kuanza kujua the real life ya huyu mtu.
Ya huyu jamaa.
Anajua kumbe huyu mtu ni watchman pale River Road. Unaona?
Mm.
Kuna kesi nimekuwa nasuluhisha pale Kayaba.
Mm.
There is a guy alienda kule nyumbani. Alipoenda kule nyumbani kwao akapata kuna msichana mmoja amesoma mpaka university. So yeye akamwendea na akamwambia kwamba Mungu alinisaidia, siku hizi mimi ni mwanajeshi. Huyu mwanaume anamwambia yeye ni mwanajeshi.
Mm.
Sasa the lady akaona mwanajeshi, akaingia box.
Ah. Ah. Tuko na serikali kwa nyumba.
Akaingia box. Akakubali tuko na serikali.
Mm.
Yeye amesomea mambo ya udaktari. Sasa mwanajeshi, daktari.
Mm.
So ikafika wakati lady akaingia kwa box akakubali.
Mm.
Sasa ikafika wakati huyu mwanaume anamchukua anakuja naye Nairobi.
Mm.
Walipofika pale Country Bus, kwa sababu mwanaume alimwambia anaishi Kahawa Barracks.
Mm. Eh.
Sasa waliposhuka anaona wanatafuta magari za kwenda Hilux.
Okay.
Dada anamwambia Kahawa Barracks iko this side.
Mm.
Yeye anamwambia sisi twende.
Mm.
Unaona, kwa sababu alishamuwin, alishamcapture akili.
Yes.
Wakifika pale Kayaba, yeye anaona tu ameshuka, wanaruka tu mitaro, wanaona nyumba za mabati. Barracks inakaanga hivi
Hata za mabati.
za nyumba za mabati.
Mm.
Baadaye kwa sababu alishaingia box, Na alishampenda.
Mm. Yes. Mm.
Ikabidi akubali situation vile iko.
Iko.
Lakini wakati ameishi ile matarajio yake vile ilikuwa kwa mwanajeshi ikawa ni tofauti.
Wa. Mm.
Unaona? Kumbe anaona asubuhi mjamaa anarudi, anaenda kazi jioni, asubuhi anarudi.
Mm. Eh.
Hey, kumbe sasa this man uniform za security anafulia, anapeleka kwa rafiki yake mwenye anafanya na yeye security, nguo zinafuliwa huko. Ndio huyu lady asijue anafanyanga kazi ya security.
Mm.
Sasa baada ya muda ndiye akakuja akagundua kwamba this man anafanyanga kazi ya security. Sasa ndiye akataka arudi kwao kwa sababu huyu mwanaume na anataka kurudi wakati ambayo iko late.
Mm.
Already wameshazaa mtoto.
Mm.
You see?
Mm.
Sasa this man ananiita tusuluhishe, tujue vile. Sasa mimi namuuliza wewe, si ungemwambia tu nafanya kazi ya watchman?
Mtafanya.
Hata ningemwambia nafanya kazi ya watchman angenikubali. You see?
Mm.
Sasa lazima aseme anafanya jeshi.
Yes.
So okay, acha tutoke hapo.
Yes.
Tulipokaa with this lady kwa miaka 5 tunavumilia, alinikubali tukaoana.
Alikukubali mkaoana after umemdanganya.
Baada ya kumwambia kwamba mimi I am a great preacher in this land of Nairobi.
Mm. Mm.
Nina kanisa kubwa na kumbe hata hakuna, ni a street preacher.
So wewe ulimdanganya.
Yes.
So hata ukiwa umeokoka bado ulitumia uongo kwa kuwini bibi.
Sasa yale majira saa hii yale majira, but saa sikuwa nimeokoka vizuri, but saa hii nimeokoka vizuri.
Oh. Oh, yale majira hukuwa umeokoka vizuri. Okay. Okay.
Yesu ni Bwana, neema inashuka, anointing ya Mungu inafanya kazi.
Yes.
Yes.
Mm.
So alipokuja ametoka kwao ni watu matajiri, ametoka kwao wanakula vizuri, ametoka kwao anajua kwamba ninaolekea huyu mwanaume, tutaishi maisha mazuri, tutaishi maisha pia ya utajiri kama ya kwao.
Mm. Yes. Mm. Mm. Mm.
Anakuja anapata life ambayo iko mahali hapa ni life tofauti.
Mm. Mm.
Sasa ni kumtia moyo, Mungu anaenda kutubariki, Mungu anaenda kutuinua, Mungu atatufungulia milango, Mungu atatupa hii neema.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Unaona?
Yeah.
Sasa yeye anajitia moyo, but anangoja imefika 5 years, haoni hiyo neema ikishuka.
Eh.
Anaona ndio unaendelea kulipa gharama, changamoto ndio zinaendelea kuwa mingi.
Mm.
This woman aliamua akasema, hapana, sitaendelea kupitia hii mateso na hii shida, wacha nifanye nini? Wacha nirudi kwetu.
After mmeoana naye 5 years na mko na mtoto.
5 years tuko na mtoto.
Mm.
So yeye akasema kwamba anarudi kwao.
Mm.
Ile siku ambayo alikuwa anajipanga kurudi ilikuwa ni jioni.
Mm.
Anapanga manguo akisema kwamba sitaweza kukaa na mwanaume mwenye ako na shida mingi kama huyu. Mwanaume ambaye anaenda ahubiri kule ma street ndiye apewe sadaka ndio tukuje tukule.
Mm.
Hiyo maisha tutaishi.
Mhm.
Yeye akafanya nini? Akapanga nguo zake, kila kitu alichukua, kila kitu na akaondoka.
Mm.
Na unajua saa hiyo sasa umezoea kukaa na mke.
Eh.
Saa hiyo hujaiachwa.
Mm.
Kg mtoto wa Mungu, kwa hiyo kipindi nilikonda.
Mm. Eh.
Kwa hiyo kipindi nilikuwa na pressure, nilikuwa na stress kwa sababu ya kuachwa na mke.
Mm. Mm. Mhm.
Unaona?
Mhm. Kwa sababu huna kitu.
Sina chochote, sina kitu. Hata kuna wakati hiyo time nilikuwa ninaishi Shauri Moyo.
Yes.
Shauri Moyo kuna kakijiji pale kanaitwa Blue Estate. Nikatoka mpaka kwa nyumba nikaenda pale Jogoo Road kwa sababu ya kuachwa. Nimetoka katika jamii ambayo ina misingi ya kiuchawi. Mateso nimepitia mahali pale. Mama ya kambo ametuhangaisha sana, ametutesa tukiwa wadogo. Sasa nimekuja imefika hicho kiwango tena, hicho kipindi tena haya mateso yanaanza kutokea. Nilienda hata kwa barabara nikasema gari ifanye nini, ipate inigonge.
Mm.
Na nilipokuwa ninaenda kwa barabara nikasikia sauti, nikufe, nitoke dunia hii, nigongwe na gari.
Ulikuwa unataka ukufe? Eish. Ugongwe na gari. Kwa nini?
So nikienda kwa sababu ya pressure, huyu mke hujaiachwa, ndio umeachwa.
Mm. Mm. Yes. Mm. Mm.
Hujaifanya nini?
Acha.
Achwa, ndio umeachwa.
Mm.
Alafu ndio mmezaa mtoto pale, na huyu mtoto ni mvulana.
Mm. Mm.
Sasa penye umekaa unafikiria mtoto yako, unafikiria huyo mke wako. Sasa unaona kama maisha imefika mwisho. Unaona mapenzi. You see, Kg mtoto wa Mungu, kuna covenant.
Yes.
ya mwanamke na mwanaume, inafikanga wakati mnapolala pamoja, mnafanya ngono, inakuanga skin covenant.
Mhm.
Unaona?
Yes.
Wakati mapenzi ilikuwa moto moto, kuna wakati mpaka mnanyonyana midomo, hiyo mate yake na mate yake imekuingia, imemwingia.
Mm. Mm.
So wakati this person anaondoka kwa maisha yako, ni kama kuna kitu fulani kimevunjika.
Mm.
So as a man, lazima kuwe na hiyo reaction, lazima kuwe na hiyo attention katika mind.
Mm.
Ndio unapata kwamba wengine wanakufa pressure, mwingine ameachwa na bibi, mtu ambaye alikuwa tu mnaona anakonda, unapata mtu ako na stress, kuna kakitu fulani kamemtoka.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Unaona?
Wengine wanaingia kwa ulevi.
Ndio wengine wanaingia kwa ulevi, mwingine anaamua akunywe bangi, mwingine anaamua alewe tu, yani hiyo pressure, stress, unaona, kwa sababu ya kuachwa na mke.
Yes. Mm. Mm. Stress. Yes. Yeah. Mm.
Wengine hata ni wa kike anaachwa na mume. This person anaamua afanye chochote. Mimi nimepita pale Nyamavila mara mingi, nimepita pale Nairobi pale penyawa wanasimamanga pale Koinange, unapata ladies wako mahali pale, majority ukifuatilia ni wale madivorce. Mtu aliachwa na bwana yake. Sasa kwa sababu aliona maisha vile alivyo, wacha aenda ajiuze, wacha aenda afanye kile atakachokifanya.
Yes.
So people they are passing through wakati mgumu kwa sababu ya kuachwa na nini? Na ndoa. Mtu ameachwa na mke, mwingine ameachwa na mume.
Mm.
Unaona? Mtu pressure inampiga.
Yes.
Kuna mtu unapata hata anajiongelesha peke yake kwa barabara.
Mm.
Anajiongelesha, amepigwa na roho ya depression. Kwani hizi mahali sasa zenye watu wamepigwa na nini? Ni kwa sababu ya kuachwa. Hizi mapressure, magonjwa ya kisukari. Kwa sababu tu ya mambo ya marriage. Sasa mimi huyu wangu aliponiacha na akaenda, hata haikupita mwezi mmoja, nikapata information ya kwamba amepatana na mwanaume mmoja tajiri kutoka Kisii,
Mm. Mm. Mm.
amemuoa.
Haikupita mwezi.
Haikupita mwezi,
Ah,
nakwambia ukweli.
unafikiria alikuwa na uhusiano akiwa kwako ama ni happened aje?
Hata ndio kitu ambacho nilijiuliza sana. Alafu alipoenda kwa huyo mwanaume, kila time aliendelea kuongeza pressure in my side. Ndio huyu ameondoka, ameniacha. Akiwa kwa ule mwanaume akawa ananitumia messages. Kumbe nilikuwa napoteza time. Nilipata amani, nakula kila kitu vile nataka, chenye nataka.
Mm.
Wewe nilikuwa nakaa na wewe Blue Band kwa hiyo nyumba ni shida kuona.
Wow.
Ukiona tumekula nyama kwa hiyo nyumba, anakuambia huku ninakula nyama vile nataka, huku ninalala vizuri vile nataka. Mwanaume ako na pesa. Huyu mtu ameenda kule, umeishi na yeye 5 years, uko na hizo pressure za kuachwa, amepata amani ambaye ni tajiri, anaanza kukutumia hizo messages.
Yes. Yeah. Yes.
Ni pressure anakuongezea, wewe sio kitu.
Anakuongezea pressure. Anakuonyesha wewe sio kitu hata. Alikuwa anabahatisha maisha kwako.
Alikuwa anabahatisha maisha.
Yes.
Unaona, hata huyu mwanaume amesema huyu mtoto, najua sasa mtoto ni wako.
Yes, yes. Mm.
Naye anakuambia kwamba huyu mtoto, this man already ameshaanza kumbukia shule yenye atasoma.
Mm. Mm.
Na ameahidi atasoma vizuri sana. Na mtoto ni wako.
Mm.
Unaona hizo pressure?
Mm.
Kwa hicho kipindi nilikonda sana.
Mm.
Nilikonda. Nikaenda kwa barabara pale hata nigongwe na gari nikufe. But wakati nilipokuwa ninaenda, kuna kitu ikanizungumzia.
Yes.
Unaweza kufa kwa sababu ya mwanamke.
Mhm.
Unaona? Sasa naanza kujiuliza, ninaenda, lakini kitu inaniambia unakufa kwa sababu ya mwanamke.
Yes.
Roho ingine inasema ulikuwa umempenda na yeye ndiye alikuwa kama mama.
Mm.
Unaona?
Mm.
Unajua sasa mama yangu alikufa nikiwa mdogo sana, kwa tunaishi na mama ya kambo, kwa kututesa sana tukaanza kuishi na nyanya aliyezaa baba. Sasa imefika muda mfupi tena huyu nyanya pia ameaga dunia.
Unaona? Sasa mnaishi maisha ya shida na taabu, kukula ni shida.
Yeah.
Sasa umekuja, imefika kipindi ambacho uko kwenye marriage, huyu mwana the wife ndio unamchukua kama mke wako, lakini ndio huyo pia amefanya nini?
Yeah. Yeah. Amen.
Ametoka, ameenda, amekuacha. Sasa wewe unaona ni heri uende kwa barabara ugongwe na gari ukufe. So nikiwa najiuliza hiyo maswali kwa hicho kipindi nikapata jibu.
Yes.
Nikasema ya kwamba no, kwa sababu alikuwa ananipenda na mimi nilikuwa nampenda, nitaenda tu kwa maombi, atawachana na yule mwanaume arudi.
Yes.
Unaona? Sasa hiyo ndio majibu yangu. So nikasema no, acha niachane na yeye. Nikiwa katika hiyo hali, kwa hicho kipindi, pressure, stress, niko kwa nyumba ninalia peke yangu. Unaona? Hujaiachwa. Kuna wale wanaume wamezoea kuachwa. Yeye bibi akiondoka asubuhi, jioni mwingine ameingia. Yeye hana stress na hiyo.
Ukisema unamwacha, ambia wewe enda tu.
Enda.
Wewe enda tu.
Hata bibi akimwambia kwamba narudi kwetu, anakuwa nimejipanga ninaenda, anakuambia kabla ujipange, mimi nilikuwa nimejipanga uondoke.
Uondoke.
Unaona? Na akiondoka asubuhi, jioni kuna mwingine amefanya nini? Ameingia. Lakini sasa Apostle Bramwell Mwangala ndiye ameachwa mara ya kwanza. Nikakutana na bishop mmoja. Huyu bishop akaniambia kwamba nataka nikuconnect with one apostle ili akufanyie counseling.
Yes.
Alipo ni connect na huyo apostle, tukapatana na huyo mtume, na tulipatana nikiwa na prayer and fasting 4 days. Bishop akaambia ule apostle kile ambacho Mwangala anapitia. Ule apostle tukapatana, tukaenda mahali kwa hoteli. Tulipoenda mahali kwa hoteli akaniitishia chakula.
Yes.
Mimi nikamwambia mimi sikuli, niko prayer and fasting. Akaniuliza una fast kwa sababu gani? Na fast kwa sababu mke wangu alienda ili arudi. Aliniambia fungua. Una fast siku ngapi? Nikamwambia 7 days. 7 days, yeah. Akamwambia fungua, achana na mambo ya fasting. Kama una fast kwa sababu ya kutafuta Mungu, endelea. Lakini kama una fast kwa sababu huyo mke arudi, fungua, ukule, uendelee na maisha. Nikashangaa sasa apostle ananiambiaje na mimi niko na mapresha nini? Alipoona hapo sishughuliki, aliniingiza kwa gari yake. Tukaenda mpaka kwake. Tulipoenda kwake, akakomandi mke wake, akapika chakula. But nikamwambia kwamba sitakula chakula direct hivyo kwa sababu nimekuwa prayer and fasting dry 4 days. Acha tu basi nikunywe chai.
Yeah.
Nikakunywa kachai tu hapo. Kuna room tuliingia. Ule apostle akaanza kunipatia story. Akaniambia huyu mke wangu ambaye niko na yeye, unayemuona ni mke wa 7. Ati wa 7. Na akaniambia huyu ndio sasa tumekaa na yeye. Huyu ndio my wife. Huyu ndio sasa Mungu ameweka kwa maisha yangu. Huyu ndiye hata tukikosana saa hii jioni, asubuhi inafika tumesuluhisha. Huyu ndio ananipa amani. Akaanza kuniambia vile alioa bibi wa kwanza, wakakaa miaka 3 akaenda, akaoa ya pili, wakakaa miaka 2 akaenda, akaoa watatu, wakakaa mwaka moja akaenda. Alinipatia hizo story mpaka mke wa 6 vile alienda. Na sasa ndio huyu amepata wa 7. Na akasema huyu wa 7 ndiye amempa amani. Hata akienda mlimani wanaenda na yeye. Unaona? Wakienda fasting wanaenda na yeye. Akiamka asubuhi kwenda kanisani maombi anaenda na, yani amempa peace.
Yes.
Na akaniambia kwamba wewe hii ya kwanza tu mmoja hii ameenda, unaanza kukonda hapa ukijipatia ma stress mpaka kichwa inakuuma, mpaka unaenda kwa chemist ili upewe madawa ya kupoesha pressure.
Moja tu. Yes.
Akaniambia kama ni mke wako atarudi, na kama sio mke wako, na kama sio ubafu wako, achana na yeye, enda ufungue, ukule, uendelee na maisha.
Ameenda.
You still very young.
Mm.
Sasa akiniambia I was still very young.
Mm.
Na huyo DZ nilikuwa nampenda.
Mm.
Na wakati mwingine kama tumekwama alikuwa anapiga simu kwao at least naokolea.
Okay.
Sasa kukienda hivi
Mm.
kwa miezi mitatu 4 nikaanza kuheal, neema ikashuka tu.
Mm. Mm.
Sasa ninaendelea kuhubiri.
Mm.
Maombi, kuna wale wanani encourage.
Mm.
Sasa huyo apostle all the time akawa penye niko karibu, kila wakati ananiita kwa nyumba yake, wananikaisha hapo na mke wake, wanani cancel, wananitia moyo.
Mm. Mm.
Hiyo mwaka ikaisha. Hiyo mwaka ikaisha.
Mm.
Na mwaka ilipoisha, ya pili ikakuja, ya tatu. Sasa najua nimepona, niko sawa sasa, at least naendelea na maisha, nime move on.
We move on. Mm.
Kwa mwaka 3 ikafika mwaka wa 4, nikasema kwamba siwezi kaendelea kukaa hivi.
Mm. Yes.
Mimi ni mwanaume original.
Mm. Kwani kuna fake? Kuna fake.
Kuna wale kikwetu tunasemanga alianguka na gunia.
Inamaanisha nini?
Unataka tuingie hapo KG mtoto wa Mungu?
Hebu tueleze kidogo.
Yaani alianguka na gunia, yaani huwa a function.
Oh.
Huwa a function, unapata kwamba network yake iko chini.
Oh. Iko chini.
Lakini sasa mimi ni Mluya original.
Mm. Mm.
Watu wasinijaji vibaya, lakini nasema kwamba I am original Mluya.
Mm.
I'm normal. Nikasema sasa sitaendelea kukaa hivyo.
Mm.
Wacha nikafanya nini kama huyu alitoka kwa maisha yangu na akapata another man na akaoleka, mimi sitakaa ni mungoja mpaka vile wataachana.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Sitangoja mpaka vile wataachana.
Mm.
Sasa mimi labda naweza kuwa ninangoja huko vile wataachana na yeye sio ubafu wangu.
Mm. Mm.
You see? Na kule wanaendelea na maisha mazuri.
Mm. Anaenjoy maisha huko.
Mapenzi inaendelea kule. Wanaitana majina mazuri kule, sweetheart, baby, yo mayao yo kuko.
Mm.
Na mimi huko bado niko kwa mlima, prayer and fasting 7 days, 14 days ili arudi.
Yeah. Mm.
Nikasema vile imefika mwezi wa mwaka wa 4, wacha nipate msichana nioe.
Mm. Yes.
So katika hiyo hali bado naendelea tuna uinjilisti na nikakutana with one lady. Nilipokutana with one lady, msichana Mtaita mweupe, msichana Mtaita mweupe.
Eh? Eh.
Nikarusha mistari, akakubali.
Okay. Mm. This time urusha aje ama bado ulimdanganya tu?
Huyo nilimwambia direct, mimi ni pastor.
Eh. Eh.
Najua hapo sasa level ya wokovu imepanda.
Eh, yes.
Nimeanza kuingia direct, kumwambia ukweli, mimi nilikuwa na mke na akaenda.
Mm. Eh. Yes.
Mimi ni mwinjilisti, I am a full time minister, huwa ninahubiri tu kwa matatu, mimi nahubiri kwa ma street.
Mm.
Naye pia akakubali, akasema ni sawa. Maisha ya mtu hayabaki sehemu moja muda mrefu, hufika majira ikabadilika.
Yes.
Yule dada kakubali, na kuna kanisa ambalo nilikuwa nikamchukua nikampeleka kwa yule bishop. Na kwa sababu sikukuwa na uwezo wa kufanya harusi, tukaenda tukapanga polepole, nikajua wazazi wake, tukapanga Jumapili moja, kanisa ikapanga, tukafanyiwa maombi, tukaombewa na tukaanza maisha.
Yeah. Okay.
Tulipoanza maisha, huyu dada alikuwa mzuri.
Mm.
Miezi za kwanza kwanza, ya pili, ya tatu, ataniita majina mazuri ambayo ninataka ni ule msichana mtaita Mswahili.
Mm.
Anakuita majina mazuri ya Kiswahili mpaka unafeel, unaona kana kwamba ule kama nilikuwa nimepoteza network, kama nilikuwa nimekosa njia.
Mm. Mm.
Unaona?
Mhm.
So wakati
Watu wako like, mtumishi, kumbe unajua hii mambo. Mm.
mambo ipo tu.
Yeye ni binadamu tu pia.
Yes.
Mm.
Na nilizaliwa na mwanadamu.
Eh.
Yes.
Mm.
Sikutoka mbinguni.
Mm.
Asante.
Mm.
So KG mtoto wa Mungu, baada ya mwaka, hata kabla mwaka hujaisha, katika mimi hali yangu nilikuja nikaweka sheria kwangu ya maombi.
Yes. Mm. Mm.
Unapata ya kwamba every Saturday huwa ninapenda kwenda kanisani maombi, kwa sababu ya kuamkia Kuamkia Sunday. Na nikamweleza hata kuna majira tukawa hata tunaenda na yeye, kwa sababu huwa anapenda kulala kwenye mkesha maombi Friday tukiwa na wapendwa pale kanisani, maombi, alafu Sunday tunaamkia kwenye ibada. Na kuna kipindi tukawa tunaenda na yeye pia, unaona, akajua akaelewa, huwa tunakuwa kwenye maombi. Ilifika majira kuna kijiroho kikaanza kuinuka to this lady. Kijiroho kikaanza kuinuka. This lady inafika time unaingia kwa nyumba hivi. Kuna majira niliingia kwa nyumba hivi, nikiingia hivi, akifungua mlango ninakutana na kisu. Kisu, ameshika kisu. So kwa sababu ni Mungu tu alikuwa ananisaidia, akitaka kunidunga, kuna wakati alitaka kunidunga kuinama hivi, kisu ikafanya nini? Kisu ikapita juu, ambapo ningekuwa nimesubaa ingefanya nini? Ingenidunga hata kwa uso. Mimi nikashangaa, nimetoka maombi, naingia kwa nyumba, nakuja naanza kupatana na jambo kama hili. What is the problem? Nashindwa kuelewa. So mimi nikijaribu kumuulizia, ananiambia negative things. Wewe unaendaje kulala Saturday kanisani? Unaniacha hapa. Kamwambia nimekuwa na wewe from Monday to Friday.
Yes.
Na unaelewa hata tumekuwa tukienda na wewe. Ati hapana, mimi sitaki mambo ya kulalalala kwa maombi. Ati unaenda kuomba sitaki. Akaanza kuchukia tu maombi. Akaanza kuchukia hata kwenda kanisani.
Ish.
Unaona? Anaanza kuchukia kwenda kanisani. Mimi nikienda church nikimwambia jiprepare twende, anakataa. Anasema mimi kanisa siendi. Hiyo vitu ya kwenda kuomba omba kuomba omba tunaenda maombi, hiyo mimi sitaki.
Yes.
Hata ukiwa tu kwa nyumba, labda kuna time tu umetulia, uko na kabibilia hapo, at least unaangalia kidogo. Yeye hataki. Sasa nikakuja kuanza kupata, ukiwa kwa nyumba, ukiwa kwenye maombi, yeye ameweka hizi manyimbo za secular hizi.
Okay.
Unaona? Zinaimba za kina Chameleone, kina Diamond, hizo zote zinaimba. Mpaka unamuuliza, tuko kwa maombi na wewe umeweka hizo manyimbo
Yes.
zenye sio za gospel. Unaona? Lazima uelewe ni wapi umekaa. This husband ni pastor. Sasa pastor ili agrow katika vitu vya rohoni ni maombi, asome Bible. Na nilikuwa nimejiweka kwenye program vizuri. Maombi ilikuwa ninaenda Saturday. Bible kusoma ilikuwanga hapo kwa nyumba wakati tuko free. This lady akachukia. Kuna Saturday ingine nilienda maombi, kurudi asubuhi. Nilipofika tu kwa nyumba hivi. Kufika tu kwa nyumba hivi. Akanini, nilikuwa natumia stove. Akachukua stove ya mafuta, mafuta kwa stove, akanimwagia.
What?
Aliponimwagia, akachukua kiberiti ili ahakishe anirushie hiyo moto.
What? Hey.
Nikashindwa kuelewa. Nikaita my bishop, nikaita baba zangu wa kiroho akamkaisha. Yeye akasema hata hajui kinachofanyika. But I pray. Uelewe ninaomba. Najua kuna mtu pale anaweza uliza, wewe ni mtu wa maombi, si ungekemea hiyo pepo?
Hey. Hiyo spirit.
Hiyo spirit ungesema tu come out na itoke.
Hey.
Yes. Yes, I pray. Mpaka hata ninaenda fasting ili abadilike. Wakati nimeenda fasting, wakati ninarudi, ndio sasa hata ananimwagilia hiyo mafuta. Kuna siku nilienda fasting. Nikirudi tu kwa nyumba, kufika hivi kwa nyumba, chakula akapika. Alipopika chakula, kumbe hiyo chakula ilikuwa imewekwa sumu. Ili nikule nikufe. Na nimetoka fasting. Nimetoka maombi. I am a prayer warrior mimi, vile unavyoniona. So ilipo happen ya kwamba Roho wa Mungu akaninenea nisikule hiyo chakula. Baadaye nilipokataa kukula hiyo chakula, kulikuwanga na paka ya landlord pale ilikuwa inapenda. Nikachukua chakula kidogo nikaweka pale nje. Unajua hiyo paka ilipokula ilikufa. Ilikufa. Kwa hiyo nyumba hakukukalika. That woman alichukua nguo zangu akazitupa nje.
Kila kitu nje, akasema kwa hii nyumba, na hiyo nyumba mimi ndio nalipa.
Yes.
Everything yenye iko kwa hiyo nyumba ni yangu. Yeye hajanunua chochote.
Yes.
So nilipoona nimepona ile hatari ya kisu, nimepona mafuta, amenimwagia mafuta taa. Ndio hii mambo ya sumu. Mimi alipotupa nguo zangu nje, kikwetu ukiona mwanamke anakurushia manguo nje. Mimi nikakusanya zile manguo, akanirushia bag. Nikapaka zile manguo. Nilipopack nikaenda pale kanisani, nikawa ninalala kanisani. But ikafika majira nikasema ya kwamba hata kama kwetu mama yangu alikufa, baba yangu alinikataa, kaoa mama mwingine, kuna nyumba bado ya mama iko pale, acha niende nyumbani. Kaenda nyumbani nikamwacha hapo. Nilipomwacha kwa hiyo wiki ya pili, landlord akanipigia simu akasema ya kwamba umeruhusu mke wako auze hivi vitu zote yenyako, nimeona kuna watu wamekuja kuchukua vitu. Akaziuza. Mimi nilimwambia acha afanye nini? Wacha auze.
Yes.
Wacha auze. Akaziuza. Alipomaliza kuuza, mimi nikakuwa kule nyumbani kwa muda mfupi. Nikarudi Nairobi. Niliporudi Nairobi nikaendelea kuhustle. Yeye ametoka Nairobi. Napata habari ya kwamba mwenyewe hata alikuwa ananiambia mimi nimeamua kuachana na wewe, nimerudi kwetu, ako kule Taita. Mara nasikia sijui ako Mombasa, Taita wapi. So roho yangu pia ikasema kwamba wacha niachane na yeye. But lazima najiuliza, why is it the first wife ndio huyo ameenda, the second wife ndio hii mambo imeharibika.
Halia. Yes.
Tena nimeanza kurudi kwa kile kiatu cha pressure, stress. Unaona, ule wa kwanza hakukuwa na any problem ya kunitusi, hakukuwa na any problem ya kuchukia maombi, hakukuwa na any problem ati ninaongea na anaongea. Alikuwa tu na heshima zake. Unaona? Lakini yeye alisema hawezi kaa na mwanaume maskini.
Yes.
Huyu amekubali kukaa na mwanaume maskini, lakini ana threaten huyo mwanaume maskini. Mara kisu, mara amechukua mafuta amenimwagia, mara sumu ameweka kwa chakula, hataki maombi ambayo ninaomba.
Yes.
Mimi nikaona hapa ni ngumu.
Yeah.
So yeye mimi nilipoenda nyumbani, yeye pia akaenda akauza vitu akarudi wapi? Akaenda kwao kule Taita. Mimi nikarudi Nairobi, nikaendelea tu kuhubiri.
Yes.
KG, mimi nimepita kwenye experience ya marriage na nimekuja kupata kwamba wanaume kule nje wanapitia majira magumu.
Yes.
Usione mtu analewa ukadhania ni kulewa kwake. Alipooa alikuwa tu vizuri. Kukunywa kunywa hata alikuwa anachukia pombe. Imefika time unapata huyu mtu anakunywa, hata anarudi kwa nyumba saa 5 ya usiku, saa 6 ya usiku, kwa sababu ya yale anayoyapitia. Unaona? Kuna mwanamke alioleka akiwa ako sawa, but imefika majira hata atamani huyo mwanaume aingie kwa hiyo nyumba kwa sababu ya changamoto zilizo mahali pale. Mimi nilizipitia hizo changamoto. Nimekuja nikakaa. Nikakaa kwa sababu hiyo ilitendeka 2018. Ameenda, alipoenda na tukapoteleana, hatukuwahi ongea, tukanyamaziana. Mimi nikaendelea, nikasukuma. So nikapata one ministry hapa Nairobi. This ministry ikanichukua niwe ninahubiri pale. Iliponichukua niwe ninahubiri pale, na wakasema constitution yao, katiba yao inasema ya kwamba huwezi kuwa pastor pale kama huna mke, Kama huna bibi.
Bibi.
Mimi nikaona ndoa ya kwanza ndio hiyo imeleta shida, na ako kwake ameoleka. Ndoa ya pili ndio imevunjika. Mawazo inanikujia, huyu mwenye tumeachana na yeye wa pili ako kule Taita, na kwa zile hatari ambazo nimeziepuka najiuliza nimrudishe ndio nipewe hiyo opportunity ya kuwa pastor hapa, kwa sababu pale ukiwa pastor Kuna allowance unapewa na kuna unalipiwa nyumba.
Okay.
Sasa kazi yako ni kufanya huduma pale all the time uko mahali pale. Sasa my question is, can I bring this wife back ili ndio nipata hiyo opportunity? So nikaenda nika explain to that bishop, nika explain kwake, nikamweleza. Bishop akaniambia kwamba kiwango cha mwanamke kufika na kushikia kisu kwa nyumba, kiwango cha kufika mwanamke akuwekee sumu kwa chakula, kiwango cha kufika mwanamke achukue mafuta akumwagie ili uchomeke, she is not a wife. Huyu atakuja kukuua, huyu atakuja kukumaliza, anaweza hata nunua watu wakumalize.
Yes. Mm.
Akaniambia kwamba tulia hapa, kama Mungu ataachilia neema, utafute msichana ufanye nini, uoe.
Mm. Wow. Mm.
Kwa hicho kipindi miaka miwili mitatu tena imepita, tukapatana na msichana moja watatu.
Watatu.
This lady akakubali, mwimbaji anaimba mpaka unaona mbingu
Funguka.
inafunguka, watu wanapona. Asipoimba kwa mkutano fulani, lazima watu waulize fulani yuko wapi.
Yeah.
Nikamwongelesha, nikamuexplainia, manake already nilikuwa nimesha explain kwa huyo askofu. The lady pia akaniexplainia, alikuwa ameoleka na kwa sababu bwanake alifariki, sasa yeye ako tu na pia anatafuta mwanaume.
Mm. Mm.
Tukaenda tukaanza, nikampeleka kwa bishop huyo askofu, tukapanga sasa kwenda kwao. Tulipoenda kwao visit sasa kuona boma, kupeleka barua,
Mm.
at least ndio tuanze mikakati. Sasa huyo tukasema ya kwamba huyu hatutaombewa tu, huyu tutafanya harusi.
Yes.
Tulipofika kwao tukapata wametungojea, tukapeleka kile tulipeleka, nikajiintroduce. Wazazi wakasema it is okay, nyinyi endelee. Tukiwa katika hicho kipindi, kuna watu wanaanza kunipigia simu. This lady kuna mahali penye huwa anaenda. Kumbe this lady wakati alipokuwa shuleni akiwa sekondari alikuwa na mwanaume, na ule mwanaume walipokuwa kwenye friendship waliweka covenant,
Yes. Wow.
na waliweka covenant ya damu, waliweka covenant ya damu.
Eh.
So ina happen ya kwamba this lady akiwa hata kwao akifikiria that man, anaenda kwa huyo mwanaume, na ule mwanaume ako na mke.
Wow.
Sasa inabidi wanapatana in a private place because of the covenant ya damu kitambo.
What? Covenant. Waliweka covenant ya damu kitambo.
Sasa huyu kabla this lady, kabla bwana yake akufe, already alikuwa na push with this man kwa sababu ya covenant, blood covenant. Hata akiwa kwa ule mwanaume, hata akiwa amelala na ule mwanaume, akili yake haiko kwa huyo mwanaume, yuko kwa huyu mwenye waliweka maagano ya damu. So mimi nikapata hiyo habari. Nilipopata hiyo habari nikamuita, nikajaribu kumuulizia, akakataa. Akasema tulikuwa marafiki tu tukiwa secondary, lakini tangia hiyo time mimi this man tuliachana na yeye. Nikasema sawa, haina shida. So kuna Sunday sasa imefika, my bishop amepanga huyo msichana akuje amuintroduce kwa kanisa sasa, ndio tuanze mipango ya nini, ya harusi. Hiyo Sunday hakukuja. On Monday nikimpigia simu, aliyeshika simu ni ule mwanaume walioweka covenant na yeye.
What?
Yes. Na akaniambia don't try, nikikupata to this lady, aliita jina, sasa siwezi ita hapa jina. Nikikupata to this lady ndio utajua nimezaliwa I am a Bontao.
Ah.
The guy akaanza kunithreaten, akaanza kunitishia, ananiambia kwamba hata this lady akakuolekea leo atakuanga tu kwako kama picha, lakini mimi ndio nitakuwa ninamhudumia everything.
Wow. Mm. Wow.
Umeshaenda kwao, umepeleka barua, umeshamleta, umemintroduce kwa askofu yako.
Yes.
Already kuna watu ambao hata kabla hawajatangaza pale church, already kuna committee imeanza kujipanga marafiki.
Mm.
So tulipomaliza,
Mm.
mimi kwa hizo messages nikakuwa na askari mmoja rafiki yangu, nikamuonesha, akasema hizi messages ni hatari sana, huyu kijana anaweza kufanya chochote. Nikaenda police station nikapeleka hizo messages. Askari mmoja akasema kwamba ni sawa, unajua mahali penye anaishi? Nikamwambia kwamba sipajui, but naweza ulizia direction nipata. Akaniambia naulizia direction leo jioni twende, at least simleti ndani, but tukae chini tujue. Saa 2 saa 3 ya usiku tukatoka, nikakuja na huyo askari, tukatoka tukaenda mpaka kwa nyumba, manake ilikuwa nimeshaulizia, sasa nimejua. Tulipoingia kwa nyumba nikapata that man na huyo msichana mwenye nataka sasa kuoa wako kwa nyumba.
Wow. Ah.
Huyu mwanaume amedanganya bibi yake, ameenda nyumbani, bibi yake ako nyumbani.
Mm. Yes.
Sasa bibi yake akiwa nyumbani, yeye amechukua huyu ako kwa nyumba,
Wow. Ambayo wewe unataka kuona harusi.
nataka kuoa na harusi. Already nimeshapeleka kwao barua, tumeenda, nimechukua marafiki, ndugu, tumeenda kwao, wamefanya ugeni, watu tumekula kuku, walijua mimi ni Mluya, wamepika kuku nini, tumekula. So nikajua hapa sasa mambo ya ndoa, nikioa huyu ameokoka na ni mwimbaji na vile ako humble, nimepona hii mambo ya kurushiwa mafuta hata na kudungwa makisu na kuitwa maskini imeisha.
Mm.
Kumbe ndio nimeingia sasa kwenye pabaya.
Pale pabaya.
Huyu askari akasema twende tuongelelee kwa ofisi.
Mm.
Tulipokuwa tukienda tukafika kwa ofisi,
Mm.
kuna kikundi cha huyu kijana kasikia kwamba ameshikwa.
Mm. Mm.
Kikundi kilikuja karibu watu 10 pale police station.
Mm. Mm.
And then tulipofika police station, the lady pia akageuka.
Mm.
Sasa akaanza kunitusi. Akaanza kunitusi. Akaanza kuniita you are like a devil worshipper. You are like wewe, yani majina mbaya mbaya, mtu wa shida kama inapelekana naye wapi? Mtu wanaume wa fupi kama wanapelekana nao wapi? Unaona? Wanaume wa Luya hawa na Mluya huyu inapelekana naye wapi? Matusi tu mazito mazito. Na wale vijana pia walipokuja wakileta rapture pale police station, ikabidi hao maaskari wakaona vile kuko, wakakamata yule kijana, wakamweka ndani.
Mhm.
Wakakamata huyu msichana pia wakaweka ndani.
Yes.
But ilipofika saa 4, saa 5 ya usiku, kuna bishop nikampigia, nikamweleza ule msichana niliyemleta kwako, kumekuwa hivi na hivi, kumbe anakuanga na affairs na kijana fulani. Sasa mimi tuko hapa police station, naona kama itakuwa challenge, sijui nifanye namna gani. Naona tu kama wakae ndani.
Mm.
Wakae ndani kwa sababu naanza kufikiria gharama kwao, nimepeleka almost 10,000. Kumekuwa na, najua sasa mwinjilisti na hiyo maisha kupata 10,000. Wewe wacha sasa hivi watu wanapeleka 20,000, 30,000, 100. Hiyo time nikipeleka 10, sasa naona kama nimefika.
Mm. Umefinyika.
So mi nikifikiria hizo vitu zote na nikifikiria nimeshamuintroduce. Askofu alisema ningojee hapo ninakuja.
Yes.
Bishop alipokuja, aliniambia now you are apostle. Now you are a man of God. Kiona mambo kama haya yanakuja hivi. Akaongea na wale maaskari, akamwambia kwamba release that man. Ule kijana mwenye ako ndani na ule msichana wa release. Wakuja wakawaita, wakakuja. Wakauliza msichana, huyu ako na mke wake, huyu hana mke, na wewe umekubali umeenda kwa Mwanaume mwenye ako na mke. So wakafanya nini? Bishop akamaliza hapo, akasema fanya hivi, nataka kwa watu wawili vile wamesimama hivi. Bishop akatuambia mwanze kutembea, tukaanza kutembea, eh? Na akaambia msichana, fata ule mwanaume ambao unaona anaweza kuwa mume wako.
Yes.
That lady aliniacha akafata yule kijana. Alipofata, bishop akaambia polisi na wale ambao walikuwa mahali pale, wacha tu aende vile wanavyoenda, hata msiwashike mwapeleke ndani, wacha wafanye nini, waende. Na wakaenda. Ndio hao maaskari walikuwa hapo OCS na bishop ndio wakanipatia mawaidha, wakasema hata huyu tukasuluhisha saa hii, tuseme ya kwamba tumtoe kwa huyo mwanaume, na waliweka covenant ya damu, bado atakusumbua. Achana naye, forget everything. Ule askofu akanishika mkono sana, by the way, alinishika mkono sana, akaniambia leave it. Watu huacha vitu na wakasahau.
Yes.
Kama mama yako alikufa akawekwa ndani ya kaburi, ukasahau, Mungu akakupigania kwa mauchawi, kwa mikono ya mama ya kambo, kwa misingi za kule, mkakutana na manyoka na vitu, ukapona, ukawekwa ndani ya prison, ndio umetoka, ukatoka. Mungu atakufungulia mlango.
Yes.
Hiyo ikaisha hivyo, ikakatika hivyo, ikaenda, ikaharibika hivyo, nikatulia. Tulipotulia 2019 kakuja ikaingia 2020 wakati wa corona.
Yes.
Saa hiyo tu ninahubiri, yule bishop amenikubalia tu at least nihubiri hata kama constitution yao, kwa sababu ya neema, anointing, ambapo nikisimama pale grace inashuka, deliverance.
Yes.
This man ananiambia kwamba don't give up, hata kama hizo changamoto, hata kama watu wataongea negative, lazima watu wataongea, lazima watu waongee, waone kama huyu mwanaume ni kwa nini roho ya kuachwa na wake anapitia changamoto kama hizi akiwa kwenye ndoa, anakutana with ladies ambao wanampitishia mawimbi kama haya.
Yes.
Tukiendelea, Mungu akaachilia neema, ikafika majira huyu bishop akaniambia, now this time hautapata tu msichana uoe. This time hautapatana tu na atuone fulani ako pale kwa madhabahu anaimba, ukaona ya kwamba sasa huyu ndio malaika. Akaniambia sasa anza kujiweka kwenye maombi to pray about your future wife.
Yes.
So nikaanza maombi. I remember nikiwa prayer center moja inaitwa Calvary. Prayer center iko kule Kaburengu. Kule Kaburengu nilienda hapo 21 days prayer and fasting. Nilipotoka 21 days naombea about marriage. Naambia Mungu ya kwamba I don't want nikiingia kwenye ndoa nijipate kwenye hizo changamoto ambazo nimekuwa nazo. Na pia nikaanza kuingia katika ulimwengu wa rohoni. Sasa nikaanza kucapture na kuelewa. Nikaanza kufuatilia kule nyumbani kwetu. Nikaanza kupata kwamba my grandfather alikuwa na wake watatu. Nimekuja kupata kwamba my father alikuwa na two wives. Nimekuja kupata kwamba my elder brother ako na wake wawili. Brother mwenye mimi nafata ako na wake wawili. So nikaona like it is a spirit. Kama hiyo ni roho ya kuachwa. Baba yangu alikuwa na mama yangu akakufa akaoa bibi mwingine. My grandfather pia alikuwa hivyo akaoa. So my elder brother alikuwa na bibi akaenda akaoa mwingine.
Yes.
You see? So it is a spirit like inanifuata. Sasa nikiwa pale mlimani Calvary, ndio ni sasa nikakumbuka. Nikaanza kuingia katika ulimwengu wa rohoni, nikajua kwamba hii inaweza kuwa inatoka from our generation.
Yes.
That is why inanipitishia wakati mzito kama huu. Unajua inatesanga sana.
Mimi nikaingia kwenye prayer and fasting 21 days.
Yes. Mm.
Nikamaliza 21 days. Nilipoenda nikapumzika 2 weeks, tena nikarudi another 21 days.
Mm.
Nikarudi 21 days. When I was praying 21 days, nikaenda kwa kanisa moja pale Webuye. Nilipokuwa pale Webuye, sasa tuko katika hali ya maombi. Mungu anaachilia, nimeenda nimehubiri hiyo conference. Kurudi nikarudi pale prayer center, nikarudi Nairobi. Niliporudi Nairobi, there is a lady, kumbe pia alikuwa ametoka Nairobi, ameenda kwa hiyo conference. Sio ati ni mwimbaji ama nini, alikuwa tu ameenda kwa hiyo conference. So tulipopatana hapa Nairobi, akaniambia kwamba when you pray, pray for me. I want marriage.
Mhm.
Na mimi pia nikamwambia kwamba when you pray, pray for me.
Mm.
Also I want marriage.
Marriage.
Hiyo ni 2021 sasa inaisha. Mungu akaachilia neema, tukaanza maombi. So usiku tukiwa kwenye maombi, Mungu akawa ananipa vision kumuhusu. Nikampata, tukakaa naye, nikashare naye all story. Tuliposhare naye all story, nikamweleza, nikamwambia. So akaniambia kwamba let us go prayer and fasting sisi wote. Tuone kama Mungu atafanya nini, atadhibitisha. Wakati tulipokuwa kwenye maombi, Mungu akadhibitisha. Na neema ikashuka. Nikampeleka tu my bishop. Nikaambia my bishop. Bishop akasema kwamba sita conclude haraka, nendeni 3 months ikiisha alafu mrudi.
Yes.
So tulipoenda hata karibu la miezi mitatu ijaisha, bishop akaniita, kaniambia kwamba that woman, she's a woman of God.
Mm.
Huyo ukimchukua utakuwa na amani.
Mm.
Na tukaanza mipango, nikaenda kwao, akakuja kwetu, kamuintroduce kanisani, na kila wakati Mungu akawa ananizungumzia kumuhusu.
Yeah.
Na neema ikashuka na kapata supporter wengi. Tukafanya harusi. Tulipofanya harusi, Mungu ametupa neema tangia hiyo majira mpaka saa hii. Nilikuwa nimekonda, nimeisha, saa hii mwili imerudi. That woman analeta amani.
Uko na amani.
Amani. That woman, ati nimeenda prayer and fasting 7 days, ati kunicaution umetoka wapi? Hata nikikaa mwezi ikiisha, yeye hata ndiye ataniuliza, kwani hii mwezi sijaona
Fanya fasting.
ukifanya fasting? Nimelala wiki imepita, ai, wiki sijaona ukiamka saa 6 usiku maombi.
Mm.
What is the problem?
Yes.
Yani ananipa peace, ananifanya nianze kuelewa.
Mm.
Lakini kabla sijafika to this woman, nimeona changamoto, mawimbi katika hali ya kindoa.
Yeah. Mm.
Nataka niseme hivi,
Yes.
KAG mtoto wa Mungu, kule nje watu wanapitia wakati mgumu.
Mm. Mhm.
Ndoa zimefanya kuna watu wamekufa vifo vya ajabu.
Mhm.
Ndoa zimefanya watu wameuana.
Yes.
Ndoa zimefanya kuna watu wamedungana visu.
Mm.
Sasa tunavyoongea last week but one, kuna ndoa nimekuwa na suluhisha, but hiyo tu tumewa separate.
Mm.
Ambapo Aman yeye bibi yake wakati alikuwa ametoka kazini, bibi akamletea chakula hapo, manake hawakuwa wanapatana.
Mm. Yes.
Bibi akamwekea sumu kwa chakula.
Mm.
Kumwekea sumu kwa chakula, this man akaanza kuumwa na tumbo. Kumpeleka hospitalini, wanapata kwamba ni sumu aliwekewa, lakini bado haijaingia. Sasa wakamtibu, akafanya vile walifanya vitu zote. So tukiwa kwa hospitali wiki moja yote imeisha, hata bibi hajafika pale, mke wa huyo mwanaume hajafika pale. Tukimpigia simu ananiambia kwamba hata huyo akikufa sina hasara.
Mm.
Sina hasara.
Mm. Mm.
Mwanamke anakuwekea sumu kwa chakula. Na tukifuatilia tuone kinachofanya huyu mwanaume awekewe sumu.
Mm. Mm.
Tukauliza a woman, shida ni nini? Huwa anakuchokoza, huwa provide, huwa anafanya nini? Akasema huyu mwanaume hata ni mzuri sana, lakini mimi sifanye nini? Simpendi. Na kama umpendi, ungeliacha vizuri urudi kwenu kuliko kumwekea sumu chakula. So marriage
Mm.
imefanya kuna watu wanauana.
Mm.
Marriage imefanya kuna watu ambao wanadungana visu. Marriage imefanya kuna mwanaume aliyekuwa mzuri ameokoka, anatoka kwenye wokovu, anakunywa pombe alewe.
Mm. Yes. Mm. Yes.
Enda town majira ya saa 4 saa 5 ya usiku, kuanzia saa 3 tunapata wanaume wamekaa kwa mabalkoni za town, wamekaa kwa hizi nini za kanjo.
Mm. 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 Mm.
Mwanaume ameshika notebook yake na suti, amekaa mahali pale, anataka aingie kwa nyumba late hours. Akiingia saa 5 ni kuoga na kwenda kulala.
Eh.
Asubuhi ameshaamuka ameenda kazini.
Yes.
Why? Changamoto anazoziona katika hiyo ndoa.
Mhm.
Na unaweza pata mwingine ni mwanamke, mwanamke ni mzuri, lakini ameoleka kwa mwanaume kichwa, mwanaume ambaye anakaa na roho ya Kibabiloni, roho ya Kimisri, roho ya mateso na taabu.
Mm. Mm. Kichwa. Mm. Mhm. Mm.
Hawezi tambua ya kwamba huyu ni mtoto ya mtu.
Ni kama anakaa na Alshabab kwa nyumba.
Alishababu kwa nyumba. Eh? Kama anakaa na Alishababu kwa nyumba.
Mm.
The other day nilikuwa nahubiri nikiambia kwamba watu ya kwamba you can be a woman.
Mm.
Uoleke kwa mwanamume aliye na roho ya chui, aliye na roho ya Kimisri, aliye na roho ya Kibabiloni ya mateso na taabu.
Mm. Mm.
Hawezi taka kuona kuna freedom ya kimaisha kwako.
Yeah.
Unaweza kuwa mwanaume na uoe mwanamke.
Mm.
Kama mimi nilikuwa nimeoa mwanamke ambaye ukiingia hivi anakukutania, instead ya kukutana na majina mazuri ama my husband karibu hug, unakutana na kisu.
Yes. Ha. Mm. Umetoka wapi?
Umetoka wapi? Na ako serious.
Eh.
Ukiingia hivi instead ya kukutana na haga unakutana na mafuta taa, akuchome uondoke.
Mm.
Instead ya kukutana na chakula mzuri unakutana na sumu katika chakula.
Mm.
So kuna marriage. Na hii marriage tuelewe kwamba ni Mungu alianzisha.
Mm.
Hii marriage ni Mungu alifanya nini? Alianzisha, si ati ya kwamba ni sisi.
So kuna kitu ilikuwa inakufight kutoka kwenu pia.
Nikifuatilia unaweza pata kwamba it is a bloodline ya kutoka because hivi vitu ziko generation spirit, generation curse
Okay. Kwenu. Mm. Mm.
zipo, kwa sababu tukifuatilia kwa kina mama yangu mahali anatoka, kuna my uncle kule.
Yeah.
My uncle alikuwa na wake karibu wanne,
Mm.
wake wanne. My uncle alikuanga na ile tabia, mtu akikufa mahali awache mke, yeye ndiye alikuanga anaenda kurithi ule mke, anaenda kukerema ule mke.
Mm. Mhm.
Sasa alikuwa amekerema wengi, you see.
Oh. Mm.
Ango mdogo akawa na hiyo spirit pia kuwa na wake wengi.
Mm.
Tumekuja kwa kina baba. Baba yangu mwenyewe wake wangapi?
Mm. Oh yeah.
Wawili. Mamangu na stepmother. Babu aliyezaa baba alikuwa na wake wangapi?
Wawili.
Wawili. Unaona? Not wawili, watatu, watatu. Nyanya watatu. Ndio imehappen ya kwamba baba yangu pia amefuata hiyo. My elder brother, ndugu yetu mkubwa, ndio huyo ameoa, kuna wake wangapi?
Wawili.
Wawili. Brother mwenye mimi nafuata wake wangapi?
Wawili.
Wawili. Sasa ndio huyo apostle.
Uko kwa watatu na watatu sasa ni wa mwenyewe.
Eh?
Huyu wewe umefika kwa watatu na huyu watatu ni wa mwenyewe.
Yeah. Eh?
Ako na covenant.
Akona covenant.
So hukuombea covenant ishe. Ungeweza kuombea ile covenant ndio umchukue.
Unajua sasa nilikuja kupata that information later.
Oh.
Kumbe hao watu walikuwa wamejiweka kwenye covenant, blood covenant.
Oh.
You see? Sasa wakati nimekuja kuingia kwa huyo mke wangu
Eh, wanne.
wa nne sasa, ndio nikakuja nikarealize Hii ni kama generation spirit inayonifata.
Mm. Mhm.
Nikasema if I cannot deal with this spirit, itanitesa nijipate niko kwa watano ama sita ama saba, kama ule apostoli mwenye aliniambia ameoa saba.
Mm. Ama saba kama. Hey.
Na unajua wanawake ni wengi, utaoa hata 10.
Ulikuwa unasema eti kikwenu ukirushiwa sijui vitu sijui inamaanisha nini? Mwanaume ukirushiwa vitu inamaanisha nini? Kikwenu. Hey.
Kurushiwa.
Ukirushiwa manguani kama mwanaume.
Oh yes, unajua
Hey, huku malizia kwa ka statement.
kurushiwa nje ni kama mtu amekufukuza.
Hey.
Unaona?
Oh.
Amekuondoa kwa maisha yake.
Okay.
Sasa kurusha nguo ni heri akuambie toka kwa hii nyumba, lakini asikurushie mavazi unayovaa, kurushie vitu zako nje.
Eish.
Unaona? Akikurushia nje sio mzuri.
Oh.
Sio mzuri.
Inamaanisha nini? Inaweza fanya nini yani?
Yani okay, to some other people, huwa wanasema ya kwamba it is yani huyu mtu amekufukuza kwa maisha yake. Najua wazee wa kitambo ndio wanaelewa hii maneno, but sisi tunajua kwamba mtu akikurushia vitu nje, hiyo ni kumaanisha kwamba hakutaki katika maisha yake.
Oh.
Hakutaki katika maisha yake, inabidi uondoke katika maisha yake.
Mm.
So KG,
Uko kwa wanne saa hii.
sahi niko kwa mke wa nne, ndoa iko sawa.
Na ndoa iko sawa? Saa hii ni miaka ngapi tangu muoane?
Tuoane 2001, hii ni 2025.
Wow.
This is 4 years na kuna amani.
4 years. Okay.
Tuko na mtoto mmoja na Mungu ametupa peace.
Mhm.
Ile peace serious, it is not ya kwamba ile amani si ya kubatisha.
Mm. Si ya kubahatisha.
Kukosana kupo tu, but sio ile atakudharau akufike kiwango cha kuona kana kwamba hufai.
Yes.
Kama kuna kitu kwa nyumba ataelewa, kama hakuna ata understand akijua kwamba Mungu atafungua kesho.
Yes. Mm.
Sometimes there is what we call submission katika hali ya mwanamke.
Mm.
Yeye anasubmit.
Okay.
Anasubmit. Najua mwanaume wakati anapoona mwanamke anasubmit, mwanaume humpenda, upendo inakuja automatic. Wakati mwanaume anaona mwanamke anasubmit, kuprovide inakuja automatic.
Yeah.
You see? Wakati mwanaume anaona mwanamke anasubmit, unapata ya kwamba kunakuwa na peace katika maisha ya huyo mtu. So kwa hizi zote, submission, respect, anani value na anaelewa kile ninachokifanya sasa. Hata kama saizi amenipata anga ikiwa juu, saizi ku struggle si struggle, unapata hata ndiye ananipangia program za maombi sana.
Mhm.
Yeye hata wakati niko hapa hivi ako church, you see, anajua niko hapa, ako kwenye maombi.
Okay. Alijua unakuja huku. Mm. Mhm.
Nikiwa hapa already ameshapanga wamama kesho vile watakuwa kwa prayer and fasting, you see.
Mm. Yes.
So this is a woman, labda kijiroho kitokee tu, na saizi hakiwezi tokea.
Yeah.
Sahii niko macho.
Okay.
Sahii niko macho.
Ikiamuka tu hivi chini.
Ikiamuka tu na dili nayo.
Mhm.
Ikiamuka hivi, hata kabla haijaamuka, Mungu already ananipatia information, kuna kitu kinaenda kutokea, naanza kupigana nacho.
Okay. Wow.
Niko katika mlima, niko kwenye prayer and fasting.
Mm. Na ule mwingine alienda kabisa, ule wa kwanza.
Ule wa kwanza.
Hakuwahi rudi rudi.
Okay, ule wa kwanza juzi ndio nimekuja nikapata information ya kwamba aliachana na yule mwanaume.
Hey. Yes.
Alipoachana na ule mwanaume akarudi hapa Nairobi.
Mm.
So ninasikia tu ana vibarua ako navyo hapa Nairobi.
Sikuwa ni matajiri, mbona afanye vibarua?
Unajua kufika majira, fika majira vitu zingine hata watu wa kwenu wanachoka na wewe.
Mm. Mhm.
Unaona? Sasa yeye aliona kama amevunja marriage kwa sababu ya shida na taabu. Ameenda kwa yule kwa sababu ni tajiri.
Mm.
Imefika majira wamekosana.
What about mtoto wako?
Mtoto wakati aliporudi akapeleka kwao.
Mhm.
Alipopeleka kwao na nikaongea na mama yake. Mama yake akaniruhusu, akaniambia nichukue mtoto.
So uko na yeye.
So nimechukua mtu kijana, niko na yeye sasa ako grade 9.
Okay.
Amefanya grade 9 ndiye amefanya KPSEA.
Wow.
Next year anaingia senior secondary.
Yes.
So tuko sawa.
Life inaendelea poa.
Saa hii life iko sawa. Mtume Mwangala saa hii niko na amani. Mtume Mwangala anahubiri Injili.
Ukihubiri Injili, niko na swali nitaka kuuliza.
Yes. Niulize.
Mungu alikuokoa kutoka kwa uchawi.
Yes. Kwa uchawi.
Mungu akakuokoa kutoka pale pa kuuliwa, kukuwa sacrificed.
Yes.
Mungu akakuokoa kutokana na sumu ambayo ulikuwa umewekewa kwa chakula, si ndio?
Mungu ameniokoa kutoka prison.
Mungu amekuokoa kutoka prison.
Yes.
Mungu akakuokoa kutoka kwa kifo, karibu udungwe kisu. Swali langu ni hii injili ambayo unahubiri ni injili yako wewe ama ni injili ya Mungu?
Yes.
Maybe unashangaa mbona nikuulize hivyo. Ni injili yako wewe kuwin souls ama ni injili yako umeweka kama biashara uishi life fiti, at least pia wewe uinuke uvae fiti, next time maybe tukuona kiatu unajionea ndani.
Yes. Yes.
Umeweka injili gani unahubiri?
Very good. Ministry ama injili ninayohubiri ni injili ya Mungu.
Okay.
Kumbuka Biblia inasema ya kwamba nimewatuma mkawafanye mataifa wakawa wanafunzi. Ingelikuwa ni injili yangu mimi mwenyewe, singeliweza. Ningekuwa nilishawacha. Kwa sababu ninakuambia ni injili ya Mungu. Ingelikuwa ni injili yangu, hizi hatari zote ambazo nimekuwa nikizipitia ndani, ingelikuwa ni kujinifaisha mimi, ningekuwa nilishakufa kitambo. Ningekuwa nilishaondoka dunia hii kitambo. Lakini kwa sababu ni injili ya Mungu, Mungu anaona ya kwamba this person anahubiri neno langu, wacha nimuokoe ili akawe wa msaada kwa watu wengine. Ingelikuwa injili yangu mimi mwenyewe ili ning'are, ili nivae vizuri. Hata kama utahubiri injili ya Mungu, hubiri injili yako, ama hata usipohubiri, kila mtu hutaka kung'ara.
Okay.
Kila mtu dunia hii hutaka kufanikiwa. Hata wewe saizi hapa KG una maono makubwa.
Yes.
Unataka at least ikifika kiwango ukitoka hapa Mungu akufungulie milango. At least uko na TV kubwa, imeshika Kenya nzima, Afrika. You see? Kila mtu ana maono. Naona. So wakati ninapohubiri injili ya Mungu, Mungu mwenyewe hufungua milango.
Okay.
Unaona? Mungu mwenyewe hufungua milango, kutengeleza njia. Manake pia kwa sababu ni injili ya Mungu, hautaenda mbele za watu kuhubiria watu ukiwa mchafu, ukiwaambia kwamba nimekuja kuhubiri injili ya Mungu. Sasa inafaa nikuje nihubiri nikiwa mchafu. Pia maandiko inasema ya kwamba cleanness near to God, usafi. Na mimi tangia nilelewe nikiwa mdogo, nilipenda kuwa msafi. Nilipenda kuwa smart. Unaona? Hata kama nguo ni moja, niifue, ing'are, at least niwe niko sawa. Unaona? Nikihubiri injili ya Mungu, Mungu anaponisaidia, niwe ninahubiri nikiwa katika mwelekeo wake. Unanielewa? So na jambo lingine, tumeona injili ikihubiriwa. Mimi nimekuwa na marafiki wengi wakihubiri injili. Wengi wao tumeteseka tukiwa na wao kwa mastreet pale Gikomba, pale Marikiti, Muthurwa, kwa mastreet wapi, tumehubiri na wao. Wengi wao tunavyoongea, kwa sababu walikuwa na mafikra ya kutaka wao wafaulu kwa haraka, wajinifaishe maisha yao. Saizi tunavyoongea, hata wengine waliacha njia za Mungu. Wengine wanatumia mazingaumbwe, wengine wanatumia majuju, wengine wanatumia madawa. Unaona, they are preachers, wanatumia misingi ya dunia kujinifaisha katika hali ya kuhubiri. Unanielewa?
Siku moja nilienda kuhubiri mahali. Nilipomaliza kuhubiri mahali, kwa sababu huyo pastor anani value, ilikuwa ni conference na kulikuwa na wahubiri walikuwa wameitwa pale kutoka Nairobi, Mombasa, ilikuwa Eldoret.
Yes.
Kulikuwa na mhubiri mmoja kutoka Nigeria, na yule pastor akaelewa kwamba apostle is a man ambaye ana generate ni gospel revelation, anatembea kwenye apostolic revelation, apostolic grace. Yeye akanitangulisha. Nilipotangulia nikahubiri neno, neema ikashuka, watu wakapona. Nilipomaliza my session, nikienda kuketi chini, tukirudi jioni kwa session nyingine, mahali pe nilikuwa nimeketi, niliona usher anakuja na kakaratasi. Kakaratasi kameandikwa kwamba Apostle Mwangala, please, I request, I want to see you, I want to talk with you please. Sasa singeuliza usher ni nani amekupea. Mimi pia nikasema just a minute, nikaandika pale kakaratasi, no problem, I am available, tutaonana. Nikampatia, nikamwambia mrudishie. Kurudisha, nikaona anapeleka kwa yule mhubiri wa Kinigeria, akampatia. Alipompatia, so jioni tukamaliza, kila mtu anaenda mahali pa kulala, wenye wanalala church. So mimi nikaenda kwa yule mhubiri nikamwambia kwamba I have come, I'm available, please, you say that you want to see me, so nimekuja. Akaniambia, man of God, you are a man of God, you are a powerful preacher, you are generating the gospel, you have revelations, but before 3 days ziishe, please, I will talk with you. Nikasema no problem. So mi nikafurahi, nikajua hey, kama hii neema kameivana with the, labda nataka kuniita kule Nigeria.
Kameivana.
So tulipomaliza siku ya pili, ya tatu, mkutano ilikuwa inaisha siku ya nne. Jioni siku ya tatu aka request guest ambaye analala at least nichukuliwe piwa nyumba hapa, at least we can tuwe na time ya kuongea. Tukaenda pale jioni, kabla tujalala tukawa na maongeo pale, kaongea, akaniambia, man of God, Kenya, this country inaenda kuwa kwa mikono yako. Kenya, after 3 months. Na akaniambia, I want to help you, I want to help you in this country, Kenya. Kenya itakutambua. Mi nikamwambia it is okay, but nafikiria I have been in a ministry 15 years and I'm still paying the price. Changamoto bado zipo. 3 months. Nikasema it is okay, labda huyu mtu neema inaweza shuka kugonge na 2 million ama 3 million ama kugonga aseme ya kwamba fungua church uende kwa media, neema ishuka ujenge ukuwe na vyombo, at least ushift to another grace kwa haraka. But nikataka nimsikize. Alipokuwa anaendelea akasema, I want to help you, I want to give you something. I want to give you something, na hii itakusaidia. Najua alikuwa anaongea Kizungu. It will help you to shift once. Na akaanza kuingia kwenye explanation, akasema the moment you serve a big God, it is good to have a small God who can help you to be rich, to have a good car, to kuvaa vizuri, good life. So tukiwa hapo ikabidi nimuulize, it is okay, there is no problem, but can you
Explain more.
explain a big God and a small God? I may know who is a small God and who is a big God. Akaniambia a big God is a God of Abraham, God of Isaac, a God of Jacob who created the universe. And then these big small gods, it is things that God, Mungu mwenyewe aliumba na alitupea dunia hii. Small God can help you to be rich haraka haraka, to have good car, good house, nini nini, hizo vitu zote akaviongea. Najua anaongea Kizungu na Nigeria.
Nigeria.
Hey, anaongea hizo vitu zote na anakuambia, my brother, you will not regret. I see you, you have impact. You have a good voice.
Mm.
You will capture this country. Nikasema no problem. We are still here. I will answer you. There is no problem. I will answer you. Unaona? So tukawachana, akawa karibu. Sasa mimi nilipoingia kwa room, nikaanza kukumbuka uzuri ambao Mungu amenifanyia. Nimetoka ina family ambayo imekuwa na miungu, imekuwa na wachawi wengi, ni Mungu amenideliver.
Mm.
Nimekuja nimekuwa prison, Mungu ameniokoa.
Mm.
Nimekuwa kwa hatari zilizo mingi, Mungu ameniokoa.
Yes.
Can I disappoint my God? Niende nitafuta small God?
Mm.
No, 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 no. Nikasema hapana, hiyo mimi sitaweza and I can't manage hiyo.
Mm. Mm.
So asubuhi ikafika, ni siku ya 4. Sasa tulikuwa tunatoka, yes man of God. Sasa nikiangalia kwa data ya kuhubiri sessions, nikajipata kwamba mimi ndio nilikuwa wa mwisho. Mimi nilikuwa wa mwisho jioni kumalizia kwa revival, ndio mkutano ifanye nini?
Isha.
Iishe. Tulipomaliza tukipanga akatoka tu. Najua niko na wisdom kubwa sana. Man of God, tukasalamiana nini, tukachukuliwa, tukaenda tukakula breakfast, tukamaliza, tukaenda church, session zikaanza, yeye akasimama akatwanga mambo yake, mwingine akakuja, mchana ikaisha, tukatoka. Sasa ikafika wakati wa revival. By the way, sikumjibu tukiwa personal hivi, nilimjibu nikiwa pale kwa madhabahu, na nilimjibu kiwisdom. Nilimwambia, in this world let us serve a big God. These small, small gods, to me, I cannot manage. I will serve my God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob. I will serve Jesus Christ, the Son.
Yes.
Kwanzia hapa hakuniongelesha.
Hiyo ikaisha hivyo.
Ikaisha hivyo. So nimekuambia hiyo kwa nini? Ningelijitaka kujinifaisha na nihubiri injili yangu mimi kwa sababu ya kutaka magari, kutaka vitu vya dhamana, nini, nijulikane Nairobi, julikane Kenya.
Mm. Mm. Yeah. Maswag ni.
Hiyo sasa ni injili yangu. Sasa nataka
So kuna watu wanahubiri injili zao.
injili zao kwa sababu ajifanikishe, aishi maisha mazuri, aendeshe gari, afanye kila anachokifanya, ajulikane kwa haraka.
Yes. Yes.
Lazima atafute njia zingine za kando.
Okay.
You see?
Yes.
But mimi ninahubiri Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyo hai.
Wow. Ai.
Sijui kama nimekujibu ama.
Umenijibu vizuri.
Asante.
So sasa hapa tumepata picture.
Yes.
So mtu akitaka kukupata atakupata wapi? Kwa sababu ya time pia, sio?
Yes.
Mtu anataka kujua uko wapi, kanisa liko wapi. Na ujua hapa kwetu pale nje wakisha kukujua, unajua mkienda huko wanasemanga chenye mnasema hapa ni tofauti na chenye mnaenda kufanya kule nje.
Yes. Aha.
Please mni text. Mniambia KG huyo. Ya. Nimemcall, nimepata calls. KG yule nilipigia manze huyo achana na yeye. Huyo anafanya hivi na hivi.
Yes.
Na ninafanya hivyo. So unaona kuna watu nakosa kuleta. Kwa sababu mshaniambia pia mimi na sitaki pia watu ambao wanaweza tuharibia anga yetu, au sio? So mtu atakupata wapi?
Yes.
Nambari na kanisa.
Thank you. Mimi kanisa letu liko Kayole pale Kioi stage. Kifika hapo Kioi stage nyuma ya Dawabu Primary.
Yes.
Kanisa letu linaitwa Gospel Pillars Revival Ministry.
Yes.
Na every Sunday tuko na ibada zetu mahali pale, tunamhubiri Yesu Kristo, watu wanapona.
Yes. Yes.
I operate in deliverance, prophetic grace na in miracles.
Yes. Yes.
Mungu anaachilia neema kubwa na watu wanapona.
Yes. Yes.
Na every Thursday niko na one on one pale kanisani, watu wanakuja.
Yes. Mm. Mm.
Every Wednesday niko town, niko na office pale town, Dream House. Dream House opposite Mashi Poa. Hapo ndio niko every Wednesday kuanzia saa 3 mpaka majira ya saa 11 niko hapo. Kayole every Thursday kuanzia saa 3 mpaka saa 11 niko pale kanisani, na Mungu anaendelea kutupa kibali. Na labda unaweza kuja na upotee. Utapiga, this is my phone number 0715639175,
Rudia.
0715639175. Na watu wanapokuja, just come, we pray together. Hakuna mambo ya kwamba kuna appointment. Kuna appointments ambazo watu wanafanya kule nje, nasikia oh, sijui 2000 ndio akuone, 5000 ndio akuone.
Yes. Yes.
Kuna janga limetokea pale Kayole, somebody alikuwa mgonjwa ako katika hali ya kufa. Sasa wamempeleka kanisani, pastor ako kwa ofisi. Inasemekana ya kwamba pastor aliclaim ya kwamba lazima 1000 itolewe ya appointment ndio akuja aombee huyu mtu, na hao walikuwa hawana. So wakati walipokuwa hawana, ikaleta shida, that person akakufia hapo.
Yes.
Unaona, ni mapepo ikamumalizia tu hapo na akakufa. So kwetu hatuna hizo tabia.
Yes.
Wewe kuja, we pray together, na Mungu anaendelea kuonekana.
Yeah.
Na kuna watu nimeona wakitendewa na Mungu. Watu wanatoka Kakamega, watu wanatoka Mombasa, watu wanatoka hii Nairobi, they are coming.
Yes. Yes.
Tunaomba pamoja na Mungu anaachilia neema na maushuhuda zinaendelea kutolewa.
Wow.
Thank you so much.
Yes.
KG mtoto wa Mungu. Mungu akubariki kwa hii platform na Mungu akupe neema ya kutosha.
Amen. Amen.
Thank you.
Thank you for coming. Also, I want to say thank you so much for always tuning in. We love you. Make sure una click the link ambayo iko pale chini. Go and watch part 1 ya testimony yake, utaweza kuunderstand vizuri. Maana hii ilikuwa tu part 2 akimalizia. Sawa eh? Ilikuwa story yake part 2. So, nikiwa director wangu Vaniani Omwisi Omutindi. We love you so much. Let's meet in the next video, interview ama story. Nitazana. Bye bye. See you.